If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Well, a very good afternoon here at the Kenyatta Stadium in Machakos. It's a very good weather for football, but it was just starting to look very nice. The weather, 19 degrees Celsius. And when you look at that temperature, it's a good temperature for football, but it's pouring now in Machakos. The rain has just started just before kickoff, and both teams are ready. It's a game, fifth round of the Kenya Premier League. Bandari traveling all the way from Mombasa, being hosted here by Sofapaka FC. It's a game that will be deciding if Bandari can go on top of the table, of course, depending on how Gor Mahia plays. I'm with a very able analyst of football here, former Kenyan international, Simeon Mulama. It's a long time since we were together in this. So otherwise, how are you?
I know, my friend.
You're looking nice and sharp.
Thanks, as always, my friend. And I came with the rain too.
No, you're dressed like you're in summer. But anyway, this is a big game. Bandari, having done Kenyan proud in the Continental Championship, they just beat the Tunisian side. Now they are waiting maybe for the playoffs and maybe getting to the group stage. It's a big achievement for Bandari.
A great achievement for Bandari. They've been making baby steps towards that. And right now, I think they are realizing their dreams of building slowly and creating a good foundation. And right now, I think they're just reaping from that.
Well, they say the Premier League is no respecter of anybody. And mostly when you come from Continental, you come back to the local league, you struggle a little bit. They drew against Posta Rangers, a midweek clash. Do you think that will affect them in this game?
Not sure, but I think Bandari is more motivated now, especially after their continental results. I think coming back against Posta, now playing against Sofapaka, the fixture has been very tight, played about 18 times, lost 7, but they've won at least 6 and tied 5. So it should be close, but I don't think their competition, at least, or the participation in the continental competition, should be affecting them in this match.
Well, yesterday there was some game played in different venues, and KCB, they beat Nzoia 1-0 to go on the top of the log. Mathare United, they drew with Wazito, the Millionaires. At least now they pick 4 points from their last two games. Then Chemelil Sugar, they are on a decline. They have lost virtually all games that they played. They were beaten by Kariobangi Sharks 2-0. Western Stima, Ulinzi Stars, that ended in a draw. And then Sony Sugar did not honor the game against FC Leopards. So FC Leopards got 3 points. And after these results, this is how the log looks like. Leopards and the top of the table. Well, well, well. I was checking another table previously. I think before they posted the yesterday's 3 points for FC Leopards. For a long, long, long time, FC Leopards gave themselves from the top of the log. I know Leopards fans are wishing it ends this way. KCB number 2, Zedekiah doing a good job. Gor Mahia playing this afternoon. They win, they go to their respective position against Zoo. Western Stima in fourth place, Ulinzi in fifth, Bandari, who are playing the first game this afternoon here. Kakamega Homeboys, Mathare United, and then Tusker and the top 9. Well, at the bottom of the log was Wazito after 4 points that they acquired. Now they are in 10th position. Kariobangi Sharks, not the best starts in the league. Then Posta Rangers in number 12, Sofapaka, Nzoia, Zoo, Sony Sugar, Kisumu All-Stars, and then Chemelil, who are not having a very good run in the league. So those are the results. And today's games, Gor Mahia is entertaining Zoo in Nakuru. Kakamega Homeboys, they welcome Tusker FC in Bukhungu. And then Sofapaka, the game that is just live, facing Bandari FC. Now, Batoto Bamungu, as they are popularly known, the Sofapaka side. They lost against Tusker last weekend, the same venue. Do you think they have picked up the pieces?
Sofapaka, despite the challenges that they've had this season, I think they still have the players and the ability to pick up. Remember, they did not lose so many players. I've looked at their lineup and I look at the back line. They've been together for quite some time. So most probably, yes, they have the strength and the attitude to pick up the pieces and get back to a winning mentality.
A very new Sofapaka side with a new technical bench. They have Davido Alaves as the new coach. Do you really fancy them picking all the 3 points here?
It's going to be a tough fixture for them. It will be tough. It's a big test for their character today. I think the best they can get from this fixture is a point.
It's a draw.
It's a point from this game, yes.
Well, the new man at the helm, of course, I was talking to him just before the kickoff, and he was talking about a few injuries on his side from last week's game. In fact, one of his very prominent midfielders is not in this game today, but he said he's trying to string in a side that has very new players, Kenyan players, and then some foreigners who have come into the mix. So that kind of cocktail, do you think it has what it takes for him to get all the points?
Definitely, if you are a player that has not been getting a lot of playing time and you get an opportunity today, at least against a big team like Bandari, this is the time for you to prove yourself, the time for you to shine and to make, you know, to establish yourself in the starting lineup for Sofapaka. So I think such a mixture should be able to give him a good result today.
Well, let's see what Alaves has put as his first 11 for this one. Isaac Watenga, the man they got from Ethiopia Coffee, is the man between the sticks. Willis Obai, Faina Jacobs, Timothy Wanyonyi, George Maelo, the captain on the side. Cecily Okeo comes back this weekend. He didn't play the last game. Then Peter Lwasa, very impressive last weekend against Tusker. Elias Sieche, a strong man in that midfield. Then Titus Achesa, fullback right. They have Imbuye and then they have Kefa Swani. What's your take on the first 11?
Looks a solid side. No doubt Peter Lwasa, the guy from Brightside, Uganda, adding the much needed energy in their offensive side or in their offensive play. But I also look at how he's lining up his team. Definitely, he will be pressuring from the top, trying not to allow Bandari to start the ball, at least to force them to play long balls and at least play with the return balls and in the return room. So it is a good lineup, very, very good mixture.
Elias Sieche is one of the mainstay in that midfield. What qualities does he bring in this game?
Very experienced, the much calmness that is needed in the Sofapaka side right now, especially after the previous result. He is experienced. He can cool, he can control the tempo in the midfield, and also very, anytime Sofapaka plays offensive play, he's a very good passer of the ball and handler of the ball. So, we're talking about a player who's very skillful and on top of that, very, very experienced. I think this is the kind of player that Sofapaka needs, especially in the midfield today.
Well, Elias Sieche, one of the graduates from the Sofapaka Academy. Now, Kefa Swani is one of the most experienced players on that Sofapaka side. What does he bring on the table?
He's a point man. He's one of the few remaining typical number nines. He's good in the air. He can hold on to the ball. He can shield off central defenders, and also he can shoot from a distance. I don't see him playing the entire 90 minutes because he's been struggling with fitness and injury. But I think his presence in the Sofapaka lineup, especially the first 45 minutes to start to try and stabilize the game, number one, and get them an early goal or an early lead, I think it's very critical for Sofapaka today.
Now, that is Sofapaka. We have Bandari having traveled all the way from Mombasa. They drew over the weekend. What do you make of this side?
Ghost, I think this side has come of age. They have played together for quite some time. Yes, there are some new inclusions, but the core of this team has been together for some time. They've lost matches, they've won critical matches together. It has come to a point where now almost everything is flowing and falling into place. Very, very motivated side, going away from home and picking that critical goal that got them into the next stage of the continental competitions. So I think Bandari comes as a pretty much complete side into this competition today.
They finished second twice in a row in the league. Could this be their year?
There's a big chance this is their year. They are very motivated, as opposed to a few other teams in the Kenyan Premier League. I think this is their year. They've won the Shield Cup before. They won the Shield Cup last season. I think the only target remaining for them now, the only title remaining for them now is the Kenyan Premier League, which is a very, very, very much realizable dream, having finished second In a row.
Bernard Mwalala, the coach on the side, he has done well for the side in the last 2 years. Now let us look at the first 11 that he has put across for this side. Well, Michael Wanyika starts in goal, Friend Carter, Brian Otieno, Darius Msaga, Atiza Amai, and then they have Namasaka, Feli Mulumba, the captain on the side, Colin Sagade, William Wadri, Yema Mwama, and then Hassan Abdallah. What do you make of that 11?
A good mixture of experience and youthful players, but the young guys have also played quite a number of matches. So in terms of football, they are also well experienced. I'm looking at Abdallah Hassan, also called up in the national team a few months back. Feli Mulumba, very stable in the back, a lot of experience that comes with that. Colin Sagade in the midfield, stabilizing the midfield and trying to shield the back four. I think it's a good combination. I'm looking at a very, very, very strong side today, a big challenge for Sofapaka.
Well, of course, we have a few of the players who are very much involved there. We have Feli Mulumba, he has experience. We have Michael Wanyika, is a goalkeeper. Which players are we looking at in terms of influential players for the side?
Very critical in this match because of the offensive side that Sofapaka has. I think Mike Wanyika, the goalkeeper, Bandari, will be very, very, very critical in this match. They will depend on him. So, remember, Sofapaka play from the wing and try to bring in the crosses from George on the right side and from Titus on the left side. So Mike Wanyika definitely will be the man that will be depended on, at least to try and deal with the crosses and the shots from a distance.
Well, Mike Wanyika has a lot of experience. He saved a penalty actually in Tunisia.
Yes.
And that is the man that has been given the confidence by Coach Bernard Mwalala. Now, which other player are we looking at in terms of attack for Bandari?
I think Bandari playing from the back and trying to penetrate also from the wing and use good speed will really, really looking for out for the player Hassan Mohammed on the side. He plays on the wing, either on the right side or on the left side. He interchanges very well. He has very, very good speed. One great, Abdallah Hassan, sorry. One great quality that he has, he is not afraid to take on defenders one against one and use his skill and his speed to beat defenders. So I think that's one of the biggest players that Bandari will be looking forward, will be looking up to try and get them the maximum points today.
Well, that is the analysis of both sides, what is expected in this pitch. And between me and you, Mlama, who do you think will pick these 3 points?
Bandari, no doubt.
Bandari. You give it to Bandari.
I give it to Bandari.
Okay, my analyst says Bandari is going to walk away with the 3 points. That is him thinking. But the fans already coming all the way. Some from Mombasa. Of course, this is Sofapaka. They have a new brass band that have come in the side. Bandari equally, they have also a brass band. So two brass bands, but two teams with very different kind of form. But this is the weather in Machakos, 19 degrees Celsius. The wind at 20 kilometers per hour. The precipitation also looking good. So it's a good weather for football. However, for some who would like to enjoy the sun, like my analyst, Simon Mlama, who has a very good summer shirt, is not going to be very good weather for them. They say football and beauty, they are always related. So Bandari bringing some of their fans here to come and cheer their side in this big game. Well, don't go away because just a few minutes we'll be having the first half of this game.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Think this is just a game? You're wrong. Prestige, the greatest show on earth. La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Asante sana mtazamaji, kwa kweli bila shaka mambo ni mazuri kabisa. Kumbuka ni katika pambano hili la michuano hii ya Kenya Premier League ambapo ni kati ya timu ya Sofapaka na vijana wa Bandari, ambapo ni katika Machakos hapa Kenyatta Stadium, ambapo hali ya anga kwa kweli tulivu, ingawaje kama unakuta mawingu pale ni kwamba kulikuwa na mvua pia vile vile. Kwa sasa hivi huwezi ukaamini kwamba sasa hivi jua ni kuna jua sasa hivi hapo. Kwa kweli unakuta timu kwa kweli ziweza kufika hapa na kwa kweli ikawa ni pambano, maana kama nilivyokueleza kwamba timu hizi mbili zilivyoingia ziingia kwa mbwembwe, maanake unakuta kila mmoja anapoingia uwanjani basi wao wana mambo mengi. Sofapaka walipoingia kwa kweli waliingia na bande la maanake unakuta uliona basi la waliweza kulitumia katika kuingia katika uwanja huu na vishindo na imani tu kwamba vijana hawa mashabiki wao wanatarajia makubwa sasa hivi, kwa sababu hasa ikilinganishwa na kwamba ushindi walioweza kupata ni kwamba ule wa nje zaidi, wacha hii ya juzi tu mechi ya mwisho waliweza kupata sare na vijana Posta Rangers, lakini kwa kweli wao tayari kwa kuweza kuitoa timu katika michuano ya kimataifa, katika michuano ambayo inaandaliwa na CAF, kwa kuweza kuwa vijana wale wa US Band Guadane kaweza kuwafunga wa wingi wa magoli 3-2. Maana unakuta kwamba wa hapo nyumbani waliweza kufunga magoli 2-0, na alipoenda kwao kule kuweza kuwafunga bao lile wakafungwa mawili na wakafunga goli moja. Kwa hivyo wakawa na wingi wa magoli wakawa magoli 3-2. Kwa hivyo goalkeeper ambapo nakuta hapa, maana kawaida huwa zinaanikwa zile jezi zile ambazo huwa zinatumiwa hasa na zile timu ambazo huwa zinashiriki. Kwa hiyo hapo ni yake ya uchomo bila ule mengi ambao unaona. Kwa hivyo hapa ni jezi za wale wachezaji, na ilivyo hasa ukiangalia Sofapaka kukutana na Bandari ni mechi ambayo ni mechi inaweza nikakwambia kwamba ni mechi kubwa kabisa. Sasa wanaingia vijana wa Bandari, maanake ilikuwa wakati ulipokiingia maanake uwanjani ndio unakuta kwamba zile kwenda Sofapaka. Kwa hiyo kuna mengi ambayo kuna kwa kweli kuna mengi kwa kweli ambayo mpaka sasa hivi ni kwamba tutarajia kuweza kupata mazungumzo ya wakufunzi ambao walikuwa hojiwa.
For today, of course, is the desired result. As you know, in the table, we are in a not very good position. Team as a Sofapaka deserves to be on top. So today we will try to find the 3 points.
Any changes from your first 11 last week?
Yes. On the midfield, we're going to change some players because we have some injuries. Some players also are sick. Some of our foreign players also sick. So yes, we're going to make some changes. It will be about 3 changes, more or less.
You know Bandari, they've just come from Continental, they drew their game. How well do you know Bandari?
Yeah, Bandari we know is a team of transition. They use the wingers, so their wingers are very strong, also the left back. And from the midfield also they are very strong. And I know also that the two stoppers, they like to make long passes, so direct passes straight to the attackers. So we are very aware of the strengthness of Bandari. But anyway, we work this week to block them, to make a good result, of course, and to avoid them, to be next to our goal. So we are trying to block them to find the 3 points for us, to find the goals.
The weather's drastically changed. Does this affect how you play?
Yes, it's true. We normally like to play ball on the ground. This is our style because our players, they like to enjoy with the ball. But anyway, in football, can be sun, can be rain. Our players are prepared for everything.
Our plan against this game today is just to get 3 points because we played at home last Wednesday, Thursday, and We lost, we drew. We got 1 point against Posta, and now our next plan against this game is to get 3 points.
There was the issue of fatigue in your game. You traveled all the way from Tunisia. I think you had a day's rest, then you played. And now you've traveled again to Nairobi. Could this be affecting you in this game?
No. I think we have prepared very well. It's true, yeah, we had a fatigue when we came back from Tunisia, and now we had around 2 days to rest. And I think today's game, the boys, they're in good shape and ready to work today.
The weather has just changed drastically. Bandari is used to playing under the sun. Now it's raining here. Could this affect your game plan?
Even at Mbaraki on Wednesday it rained, and also today I'm seeing there's rain. So I think it's just to adapt and go on with the plan of the play.
Now, between me and you, there is nobody else here. Are you getting the 3 points?
That one, inshallah. God bless, we are going to get 3 points.
Unafika basi wakati mtazamaji, baada ya kuweza kusikiliza yale mahojiano ya wakufunzi wawili ambapo ni huyo wa Sofapaka Divaldo Alves na upande huu maanake leo ingawaje Bernard Malala yupo hapa, lakini aliweza kuhojiwa hapa msaidizi wake Ibrahim Shikanda. Kwa hiyo timu zinaingia uwanjani sasa hivi kuweza kuona maanake kile kipande maanake nakwambia mtazamaji ni kwamba ni mechi ambayo inatarajiwa kuwa ni itakuwa moto sana, kwa sababu Sofapaka kama unavyojua vile jinsi ya sasa hivi ambavyo tangu alipopata mkufunzi huyu naweza kusema Divaldo Alves kwa kweli hajafanya vizuri. Na tukiangalia hasa tuanze na maanake vile mambo yalivyo hasa vilivyokutana ni kwamba sasa hivi mechi ya 13 kwa vijana hawa wa Bandari, vijana wa Sofapaka ambapo sasa hivi pale mahali walipo mahali pabaya vibaya. Na ukiangalia Sofapaka walivyo hasa ni kwamba mechi yao au wachezaji wenyewe hapa ni kwamba mabadiliko ni matatu tu peke yake, na kulingana na mechi yao ya mwisho ambayo kucheza na timu ya Tusker ambapo waliweza kufunga magoli 3-1. Na mfumo hasa ambao wanaotumia hapa ni 4-3-3, ambapo hapa ni katika kujaza nne kule nyuma hasa wachezaji wanne katikati watatu na mbele vile vile katika mashambulizi ambapo Wanyonyi sana vile Aswan ambapo katika safu ya ushambuliaji kwa kweli bila shaka ni wachezaji ambao au wana uwezo wa kufanya chochote. Referee wa leo msikilizaji, kama unavyokuta manake bila shaka ni mkufunzi ambaye ni mpulizaji wa firimbi ambaye kwa kweli ni anapiga firimbi kwa ujuzi, na bila shaka mtaona vile shughuli ambazo za kweli. Bandari nao ukiangalia mabadiliko hasa ile katika mechi yao ya mwisho ameweza kucheza na vijana wa Posta Rangers kule nyumbani, ni kwamba ilikuwa hakuwa mabadiliko makubwa sana, na mfumo ambao wanaotumia sasa hivi nakuta hapa ni 4-5-1, ambapo ni mfumo ambao kwa kweli nje nyuma huku walinzi wale wachezaji wanne na wamejaza katikati, ambapo hapo ni wachezaji watano na mmoja kule mbele. Kwa hiyo ni mfumo ambao kwa kweli bila shaka utaweza kwa matatizo hawa vijana wa Sofapaka, kwa sababu hawa wamejaa, watakuwa ni wengi katikati na watakuwa wanasambaza mipira sana kupeleka kule mbele. Kwa hiyo itakuwa ni mashambulizi bila shaka itakuwa mengi. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tumeandalia, ngoje tu.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Mtazamaji, haya basi mtazamaji, kwa kweli ikiwa ndio sasa hivi Labda ndio unafungulia maanake runinga yako labda katika mitandao vile vile, maanake tunapatikana kila njia. Na kwa hivyo ni kwamba ni pambano kati ya timu ya Sofapaka na vijana wa Bandari kutoka kule pande za Mombasa. Ni kwamba ni mechi hii, mechi ambayo ni inatarajiwa kwamba itakuwa na msisimko sana, maanake ni kwamba ikitiliwa maanani kwamba Sofapaka mpaka sasa hivi ni kwamba wao hawajafanya vizuri sana, maanake wako nambari 13 Sofapaka, na katika mechi wamecheza tayari mechi 4 na kwa kweli wameshinda moja peke yake, na kwa nakuta kwa bila shaka matatizo. Upande wa Kiingereza ni Jacob Ghost Mulee pamoja na Simon Mulama ambao kwa kweli leta matangazo ya leo, na upande wa Kiswahili ni mimi Ali Salim Manga nikiwa na Ali Kauleni, maanake yeye maanake sasa hivi huwezi kusema kijana Ali Salim, haiwezekani, watu watacheka pia shangaa.
Waambia ujana kama moshi bwana. Na nafurahi sana. Mwanzo unaona hali ya hewa imebadilika sana Machakos. Wakati Ghost Mulee akiwahoji wakufunzi wa timu zote mbili na akifanya uchanganuzi na Simeon Mlama, palikuwepo na manyunyu ya mvua, na alivyosema mwalimu huyu wa Sofapaka Divaldo Alves, mzawa wa Angola japo ni Mreno, kwamba wapo tayari kucheza katika hali yoyote ile ya hewa, iwe ni mvua liwe ni jua, kama ilivyo sasa hivi, wapo tayari na tunatarajia mechi ya kupendeza. Nilikuwa naangalia baadhi ya takwimu mwaka jana walipokutana mji huu wa Nairobi, wao walikuwa wenyeji wakati wa Sofapaka ikaishia sare, lakini huko Mombasa wakashinda vijana wa Bandari, tena mkondo wa kwanza ikawa vivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ngumu na pana harufu angalau bao litapatikana.
Asante. Na ilivyo hasa pia ni kwamba anaonekana huyu mkufunzi huyu Divaldo Alves, maanake alipokuwa akicheza na Tusker alisema vile vile, akisema sisi nilishawasoma tayari vijana hawa, ingawaje walifanya walikwenda kwa mchezo wa kirafiki wakashindwa.
Naam. Naam.
Akasema lakini nilikuwa nishawasoma, kwa hivyo bila shaka leo mimi nitachukua namba 3 tu. Na hivi leo pia amezungumza kwamba yeye hana wasiwasi na vijana. Akaulizwa je, akaulizwa pale na Ghost Mulee, akaulizwa je, lakini mimi naona hapa kuna mvua, baada hii mvua, je, huoni kwamba kuna shambulizi kwa lango kule kile? Bila shaka inakuwa ni kona ile, maana tayari ilikuwa shatoka kweli kweli. Unajua hapa kuna kazi kubwa, kwa sababu unakuta safu ya mbele na ule mfumo ambao wao wanautumia kwamba ni 4 5 1 vijana wa Bandari, kama nilivyosema kwamba Divaldo, kama nilivyokuwa mkufunzi John Baraza, itambidi maanake kwa kweli kuna mengi tutazungumza juu ya wakufunzi baadaye.
Unamwona akiwa na John Baraza. Naam. Naam.
Tuangalie kona ipigwa namna gani kuja kwenye sanduku lile lenye kuunganishwa kwenye tena, referee tayari yuko karibu kama nilivyosema, referee huyu Andrew Juma ni kwamba yeye ni anaufua. Hebu angalia jinsi ilivyo.
Ya manake angalia mpira ulipopigwa, aliiona ile akanyosha kile kibendera, na wote walidai, unaona wachezaji wa Bandari wakiongozwa na huyu Abdalla wanadai penalti, na wa Sofapaka wanadai kwamba wamechezewa visivyo, na nafikiri kuna kauli ameitoa huyu Alves akasema kwamba Bandari amewasoma, anawajua sana, wanatumia winga zile kushoto na kulia kupanda, na kweli lazima aliangalie sana hilo, manake unamwona mtoto kama Nkata Fred, tunatarajia Wadri ni wachezaji ambao watapanda sana ili kuwapa mipira kule mbele kina Hassan Abdalla. Hatukumuona Bernard Mwalala wakati anahojiwa kabla ya mechi, ela Ibrahim Shikanda msaidizi wake alisema kwamba leo ni alama tatu baada ya siku ya Alhamis kwenda sare na Posta.
Bwana, kama nilivyoambia kwamba lakini alimwacha maanake msaidizi wake Ibrahim pale Shikanda, lakini unaona tayari ashasimama, inaonekana. Hebu angalia
Manake angalia sema hapa palikuwa na mshike mshike pale langoni, na unaona wanadai kwamba Hassan Abdalla alicheza visivyo. Feli Mulumba pia unamuona alihusika, nahodha wa timu ya Bandari, na usisahau Feli ataka kufunga Sofapaka aliyekuwa mwajiri wake miaka si mingi imepita.
ndio mwenyewe hasa naweza kusema pia wale ambao walikuja katika kuleta nguvu katika kikosi hiki cha timu hii ya Sofapaka. Jaribu kwa kweli hapa mtazamaji, kuna mechi ambayo ni kukata na shoka, kwa sababu sidhani kama utakubali tena kwa mara nyingine tena kuweza kufungwa vijana hawa wa Sofapaka, kwa sababu maandalizi yao labda ni sijui kama ni maandalizi ama nini, kwa sababu unakuta tangu alipokuja mkufunzi huyu Divaldo Alves ni kwamba hawajafanya vizuri tayari kwenye sanduku kule, lakini tena wanapata bao la kwanza kabisa mapema kabisa. Anazungumza pale kwa kweli, wanagusa kamba kwa mapema kabisa Sofapaka kwa kweli, maanake mlizungumza isije kawa maanake mazungumzo yalikuwa ni ukweli, maanake kijana huyu Lwasa huyu Peter tumesema maanake katika safu ya mbele Kati ya wale watatu ambao wanafanya mashambulizi pamoja na vile vile Kefa Swan. Kwa hivyo anapita huyu Lasa anapata bao la mapema kabisa. Angalia
Na hata Alhamisi walipocheza dhidi ya Posta Bandari huko Mombasa walifungwa mapema vivi hivi na wakasawazisha kupitia kijana Kenga. Hebu ile ngome ilikuwa wapi? Waangalie wale walinzi wa timu ya Bandari. Fedi Nkata yuko wapi? Otieno Brian yuko wapi? Feli Muluba kiongozi na hodha yuko wapi? Na anafunga bao kubwa sana huyu kijana Luasa Peter Mganda, kuonesha ni kwa vipi wana uchu Sofapaka. Nimesema pana harufu ya bao
umesema na yamekuwa. Kwa hivyo mtazamaji, kwa kweli bila shaka kijana huyu maana unakuta Bandari moja, vijana na Sofapaka moja, Bandari bila. Ni mechi bao la kwanza kabisa la mapema kabisa, naweza nikasema ni moja, maana sekundi ngapi? Unakuta ni mapema mno. Kwa kweli unakuta dakika 5, maana unakuta tayari dakika 5 ni mapema sana.
5. Nimemwona rais wa Sofapaka ili Kaleko akishangilia na mashabiki wake. Wajua Sofapaka baadhi ya mechi zao, angalia historia ligi hapa nyumbani, mechi za Sofapaka mwanzo ikicheza na Bandari, Tusker, Gor Mahia, Leopards, tarajia mabao, na nafikiri bendi itapigwa sana hii ya mashabiki wa Sofapaka.
Na ni muhimu sana kufanya hivyo kwa sababu ni timu ambayo mara nyingi yao ilikuwa nambari 2 ama 3, na katika msimu ulivyokuwa vile vile kwamba Bandari, Gor Mahia, Bandari wao.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa sasa hivi wako nambari 13, kwa hivyo kwa kweli ni jambo ambalo hawakutarajia wao, kwa sababu mashabiki wengine ilikuwa kinungunika kwamba kwa nini maanake tangu alipokuja huyu Divaldo Alves hajafanya vizuri.
Naam.
Maanake nakumbuka pia kuna wakati alikuweko Melis Medo pia aliletwa na akaekwa pembeni, kijana huyu anakwenda pembeni sasa hivi. Press moja safi kwenye sare, lakini ngoma ile anajaribu kwenda kwa kasi kijana huyu, lakini na bila shaka nakuta kwamba ngoma ile tayari kwa mwingi, lakini akageuza kutia tena katikati ya uwanja, lakini vijana hao ni wepesi kwenda kwa kasi kule mbele kule, lakini imetoka nje, inakuwa ni goal kick. Hapa inaonekana leo
Alafu ni kama timu zote zinacheza mchezo wa kutumia mawinga ile kasi, manake huyu Mwama Yema anapotoka kasi na Abdalla Hassan, unaona ni kwa nini hawa vijana atawategemea sana Mwalala kupata bao kwenye mchezo wa leo. Wajua mkufunzi wa Sofapaka ana pressure. Kwa sababu gani? Nilikuwa naangalia jedwali, kuna unazungumzia nafasi ya 12 kabla ya mechi za weekend hii, kisha nafasi ya 13, na hicho kichapo alichopigwa mechi ya mwisho, unaona Tusker Homeboys ishafungana tayari bao 1-1, na hiyo hiyo Tusker ndio iliipa Sofapaka kichapo mechi yao ya mwisho.
funga magoli matatu, na vile vile Gor Mahia nao pamoja na Zoo bado hawajafungana.
Naam.
Kwa hivyo ina maana pia kwamba ni mechi ambayo itakuwa mechi ngumu, maana sasa hivi hakuna cha nani unaweza kufanya kitu yote, unaweza kufanya chochote.
Na unaona mechi 4 zilizopita za Sofapaka, naangalia wana ushindi wa mechi moja pekee walipoifunga Chemelil mabao 4.
Ni moja tu ambayo waweza kushinda mpaka sasa hivi
Kisha wakaenda sare na timu ya Ulinzi. Kwa hiyo alama 4 si nzuri katika mechi 4.
peke yake. Maana ingawaje Bandari nao kuna nambari 6 pale, lakini waona alama 8.
Na
Na ikiwa basi leo basi ikiwa atapata ushindi Bandari itakuwa na nafasi nzuri ipiko kule juu. Maana unakuta sasa hivi kwa miaka kadhaa AFC Leopards sasa hivi Ingwe wamesha
Hata mashabiki wa Leopards hawaamini kwamba kama ligi ingemalizika leo, wao muona na KCB wanakabana kwa uongozini alama 10 kabla mechi zote za wikendi hii. Na wao Gor Mahia kama wataifunga Zoo, jedwali litabadilika, labda watachukua uongozi. Kwa hiyo bado hisabati zitapigwa sana leo.
Maanake mashabiki wa AFC Leopards bila shaka walikuwa na muhimu na wanao kutaka kwamba timu yao ifanye vizuri, kwa sababu ni miaka mingapi kutoka 1998, karibu zaidi ya miaka 20 mpaka kwamba tangu ilipochukua ligi.
Naam. Tangu wamechukua ligi.
Kwa hivyo ni muda mrefu ambapo nao angalau waonje maanake ule ubingwa, kwa sababu ni utamu mzuri kabisa.
Na unazungumzia huo utamu, manake ushindi wao wa jana umekuwa bure bwerere, Soni haikufika uwanjani.
Maanake kosa uje kosa usije mwenyewe shauri yako.
Ona hapa ilivyokuwa, nafikiri ndio Mwama alihusika kijana Johnson na Masaka, lakini nafikiri ataendelea na mchezo. Mwamuzi anazungumza na Abdalla, sijui pana nini. Kijana amejumuisha kwenye timu ya taifa ya Harambee Stars yake Francis Kimanzi inayojiandaa mechi ijayo ya kirafiki dhidi ya Msumbiji.
Kwa kweli bila shaka ni mechi moja ngumu kabisa, mtazamaji wewe kama uko hapo nyumbani, ni kwamba ni kati ya timu hizi mbili. Kwa kweli hapa walikuwa wengi nafikiria kwamba pengine vijana wao wa Bandari wangefika tena kuanza kupata bao la kwanza, lakini ndio wameshapia, unakuta kwamba inakuwaje, wanaingia wao na wana kula bao kwa sababu kulingana na matokeo yao kule nje Na vile walivyo position yao pale malipo, maana nambari yao sasa hivi wako nambari ngapi?
Afungwa bao.
6, sio kwamba wako sawa.
Naam.
Sasa kwa hivyo wengi walikuwa watarajia mengi, lakini wanakuona je, mambo yanakuwa ni mengine.
Na ligi bado mbichi sana. Tunazungumzia nafasi ya pili walioichukua mwaka jana, mwaka juzi. Na nilikuwa naangalia, nakumbuka walipomaliza katika nafasi ya pili maandalizi yalikuwa mazuri, wakaenda Afrika Kusini, lakini walipokwenda mechi za CECAFA safu ya ushambulizi ilikuwa butu. Sheikh Salim, mechi zote tatu waliondoka bila bao.
Mtazamaji, kwa kweli ukiangalia na mambo yanavyozungumzwa hasa ni kwamba mechi zote mbili au timu zote mbili zinavyozungumza katika timu hizi mbili ni kwamba kutakuwa na mvutano mkubwa sana, kwa sababu ikiwa hasa maanake wao wameonyesha wazi kwamba na mkufunzi basi naweza kusema kwamba amezungumza ukweli wake kwamba Rivaldo kwamba mimi sina wasiwasi na hata kama mvua imenyesha, mimi vijana wangu na imani watafanya vizuri kwa sababu mambo ni mazuri. Goalkeeper nake nyuma kule Isima Otenga chukua ngoma ile tena jaribu kugawa vile mbele kwa tafuta kwa kasi kule na pale Wanyonyi.
Na kama Mwalala mwenyewe alikuwa anazungumza, tunamjua wakati wake alikuwa ni mshambulizi mzuri, akasema ataifanyia kazi safu ya ushambulizi, kisha akamleta Ibrahim Shikanda, zama zake alikuwa beki mzuri, aifanyie kazi safu ile ya ulinzi, na imeimarika upande wa Bandari.
Kwa kweli unaona wako sawa sasa hivi, ni matokeo tu maana, lakini shughuli inafanywa kwenda kuna kabwa kule kile toka nje.
Lakini kwa nazungumzia hasa hiyo safu ya ushambulizi ya Bandari, Sheikh Salim, manake achia mechi za CECAFA hata wao na Alshandi hawakupata bao, kisha ile timu ya Tunisia Gardane kupata bao la ugenini inaonyesha kwamba kufunga wanaweza wakafunga.
Basi nyuma huku tena jaribu kwenda kwa kasi jana huyu Peter, lakini tena makabwa kabisa na nyuma huku wachejipanga vizuri kama Brian Otieno ambaye kwa kweli Otieno ambaye
Unaona ni kwa nini hana raha sana huyu Lwasa. Hii ilikuwa ya awali, tuliona captain mchakazi mzoefu sana huyu wa timu ya Sofapaka hataki masiara huko nyuma, na wao Sofapaka kufunga bao la mapema kutaufanya mchezo wa leo uwe na kasi na mtamu ajabu.
Na pia itafanya maanake vile vile unajua unapofunga mapema basi utarajie pia, kwa sababu wale vijana wa safu mbele wa Bandari nao watajua watafungua kwenda kufanya mashambulizi ili kwamba warudishe mapema, maanake ukichelewa, wanajua ukichelewa basi umechelewa. Jaribu nyuma tena kujaribu kwenda pale George, maanake anagusa ngoma huku nyuma, halafu na firimbi inapulizwa hapa na referee hapa waleo hapa Andrew Juma
Manake anasema Gade Collins, ukiona hapa aliporuka kamchezea visivyo Elias Yeche. Elias Yeche ni baadhi ya wachezaji ambao hapa Sofapaka wanaita nyumbani. Wamecheza hapa siku nyingi. Nikiangalia kikosi ambacho labda kilicheza na Felimu Lumba wakati wao, yeye ni mmoja wao.
nyuma huku, lakini goalkeeper ajaribu kuwapanga wachezaji wake pale Wanyika ambaye kwa kweli alifanya kazi nzuri kule, aliweza ku okoa maanake penalty ambayo ipigwa kule na akaweza kupunguza maanake labda ile idadi, kwa sababu alifungwa magoli 2-1. Jaribu tena pembeni huku kwa moja kwenye sanduku kule tena wanakataa. Kwa kweli wachezaji wale wa nyuma kama nilivyosema, kwa mfumo unaotumia hapa 4-3-3, vijana wa Sofapaka wamejipanga vizuri na wakijua tu kwamba kuna wachezaji ambao ni wa hatari kabisa, safu ya mbele ile ambapo wanajaribu kupanda kishuka, mara kunajua mashambulizi wanaanzia nyuma, na unakuta vile vile katikati pale ni wengi wachezaji wale wa Bandari, ili kwamba kuweza kusambaza mipira kule mbele ili uweze kupata magoli ya ambayo si ya kutoka jasho sana, ni kwamba unapewa unakuta unagusa kamba kule, lakini mambo yanakuwa ni yamekuwa tofauti ya vile hasa ulivyotarajia.
Naam.
Jaribu tena ngoma ile, lakini
Usishangae mwamuzi akitoa onyo labda la mdomo ama kadi.
au kadi hivi nafikiri, maanake kwa kweli alikuja kwa kasi sana jana huyu Ankata huyu Fred,
Anabati amepewa onyo la mwisho.
na basi ana bahati sana.
Mtoto huyu nakumbuka tangu akiwa na babake pale Tusker, kisha akaja naye Mombasa. Ni mtoto hujituma sana, lakini angalia alivyocheza Salim. Mwamuzi yote yule siku yote ile, hiyo ni kadi ya manjano.
Hiyo ni kadi ya njano, lakini ni ndio tuangalie, je, ameasikiliza?
Na ingekuwa mapema mno.
Ingekuwa hatari sana kwa kweli. Wajaribu tena kwenda kwa kasi kabisa kule, lakini nyuma naona wanajituma sana, na wake kama unavyojua ule ujuzi wa siku nyingi pale Feli Mulumba, na jaribu kuwapanga wale vijana kwamba mtu akitoka pale namwambia hapa, akitoka naitoka namwambia wewe ingia pale.
Unazungumzia uzoefu wa Feli Mulumba na mwamuzi mkufunzi huyo wa Sofapaka pia atautegemea uzoefu wa Kefa Aswani, si Leopards, si Thika, si Warabuni, si timu ya taifa.
Amezunguka sana huyo, na ni mchezaji ambaye Kefa ni kwamba hewani ukimleta pa chini kila mahali pale kwamba yeye anaweza akamaliza vizuri sana.
Muone Kefa.
Kwa hivyo lazima wao wajichunge sana, la sivyo wataongeza, tunaweza kuongeza bao lile katika kipindi cha kile hapo ruka ule, lakini mpira ule nje nakumbuka
Kwa hiyo unasema Aswani ni jeshi la angani na ardhini.
leo maanake pia kwa kweli Sofapaka maanake pia wanaujua. Hebu angalia vile mpira alipigwa ule.
Kilikuwa kizaazaa mlangoni tangu umerusha ule mpira. Huyo Aswani nayemzungumzia aliruka ingawa hakupata vizuri mpira ule, lakini bado Sofapaka alikuwa na nafasi nzuri. Imbuye Sami akaingia mlangoni, bado wale mabeki lugha igongana, wale mabeki wa timu ya Sofapaka.
Sofapaka pia tu watu bila shaka mashabiki wanaikumbuka kwamba ni katika mwaka wa 2009 waliweza kuibuka kwa mabingwa katika michuano hii na wakiwa na mkufunzi Robert Matano, ambapo kwa kweli waliingia tu mwaka huo huo na ni mwaka huo huo kwa kweli waliweza kuwa mabingwa. Na kwa vijana hawa nao wa Bandari wanajaribu labda kufuata nyayo, ikiwa labda tutakuwa watabahatika mwaka huu, maanake inaweza kuwa mwaka wao, maanake zile ishara za kwamba katika michuano ya kimataifa tayari wametoa onyo la kwamba walimpiga wale US Ben Guadane kuwashinda nyumbani magoli mawili na wakapata angalau goli moja kule. Unajua Waarabu kule kwao ukipata hata goli moja basi huo umejitahidi sana.
Ni mtihani.
Kwa hiyo wanastahili kupewa sifa vijana hawa, na kwa hivyo wajichunge sana hizi timu ambazo ziko mbele kule. Kwa mfano katika michuano hii ya
Mashirikisho,
kwa kweli lazima wajue kwamba hii timu italeta shida,
maana draw itafanywa Jumatano wiki ijayo, na pia Gor Mahia walikuwa mabingwa wakicheza kwenye klabu bingwa barani Afrika pia watakuwa kwenye ile draw ya mechi za mashirikisho, na kama ulivyosema ni hatua kubwa, maana nakumbuka walipotwaa taji hilo la ngao FKF wakiwa naye Twahir Sheikh hawakupiga hatua vile, lakini mara hii angalau kuitoa Alshandi ya Sudan, kisha ulivyosema kwenda Tunisia kupata bao muhimu la ugenini ni hatua kubwa.
watakuwa pamoja sasa.
Na si hilo tu Sheikh Salim, nilikuwa naangalia hawa vijana wa Bandari wanapocheza, si kwamba walipata nafasi ya kutumia uwanja wa nyumbani kwenye mashindano haya ya mashirikisho, maana mechi zao zote wamechezea Nairobi, mechi za CAF.
Na kwa kweli jambo zuri ulizungumza, kwa sababu unajua maanake wale wanakoseshwa ule kwamba mtu yuko nyumbani.
Naam.
Maanake kuna unajua mtu kwa sababu kuna ile mtu kucheza ugenini na nyumbani, lakini vijana maskini wako ugenini kila siku zote.
Mechi zote wamecheza ugenini.
Maanake Nairobi ndiyo ni Kenya, lakini sio ugenini.
Lakini ugenini
Maanake wangepewa nafasi kwa kweli vijana hawa kama wangekuwa wanacheza nyumbani pale pale nyumbani pale, kwa kweli matokeo yakiwa mazuri zaidi.
hali ingekuwa tofauti.
Kwa hivyo nina imani hadi baada ya kufunga magoli mawili hapa timu ilipokuja hapa Gwadane ni kwamba wangefungwa zaidi ya magoli mawili, kwa sababu mashabiki wao wangekuwa pale na
Naam. Hata ile Alshandi ya Sudan, ile sare ya Kasarani kutofungana,
kwa sababu ni ugeni ule, sio sana. Kwa hivyo nafikiri vijana hawa shambulizi sana ile. Kwa hivyo nakuta vijana hawa kwa kweli wanajitahidi sana, na imani tu kwamba hapa mechi, hebu angalia vile shambulizi lilivyokuwa hili.
na wanaitumia sana wingi ile ya kulia. Bandari wanamwangalia sana Abdalla, wanamwangalia sana Ema Mwama. Unamwona mtoto Abdalla huyu amekomaa nikimlinganisha na miaka miwili au hata mwaka jana, mchezo wake umekomaa sana, na hii ni ishara nzuri sio tu kwa timu ya Bandari lakini pia timu ya taifa ya Harambee Stars, maana tunazungumzia timu za taifa. Tulifika fainali vijana wasiozidi miaka 15, jana tumefika fainali wasiozidi miaka 20, tukafungwa, Kenya ikafungwa na Tanzania, wale wale walioitupa nje ya mashindano ya CHAN Kenya, wao wa Tanzania.
Sasa inaonekana hii wanaanza kutuzoea sasa.
Huu jirani huu.
Na ambapo zamani ilikuwa si rahisi rahisi eti Tanzania iwe ni vijana chini ya umri wa miaka yote, ilikuwa kwamba hapa Kenya hapa ilikuwa ni vigumu sana, lakini naona wanaanza kutuzoea.
Naam. Naam.
Maanake baada tuliposhinda kule katika AFCON kule Misri kule, ni kwamba waliporudi hapa katika michuano ya CHAN tukapata sare nyumbani kwao, wakaja hapa wakatutoa nyumbani.
Sare penalty
Sasa basi afadhali sare maanake unakuta unakwenda kule ugenini unapata sare, unakuja unashinda nyumbani. Kuna kuja kwenye sanduku lile hapa, bila shaka referee yuko karibu sana pale, Andrew Juma ambaye anapata usaidizi wa laini ya kwanza na Bimeri Njoroge, na laini ya pili akiwa ni Adam Juma.
Pia tunaweza tukamhongera Stanley Okumbi kufika fainali mashindano haya ya CECAFA.
Alijitahidi kwa kweli pale, tumsifu naye kidogo, angalau amejitahidi kwa sababu pengine
Huyo atakula kadi sasa. Hii ni mara ya pili. Unakumbuka ameonywa hazijapita dakika 5.
ameonywa, lakini nasema je, amewasikiliza yale aliyoambiwa?
Hakusikiliza.
Tumezungumza sasa hivi pale, Fred Nkata anapata kadi ya njano,
Na asiyesikia la mkuu.
Uvunjika mguu
Na anamchezea visivyo yuyo huyo Luasa Peter. Alimchezea dakika chache akaonywa kwa mdomo.
yule huyo.
Sasa hivi angalia alichokifanya. Ingekuwa ni nyekundu, manake ingekuwa ni ya pili ya manjano. Sasa ajiangalie sana, tunaizungumzia dakika 19.
Maanake na unajua mchezaji huyu ni kwamba anapata maanake kwa kweli makosa mara wanauza viatu vingi sana vijana kwa mapema ile, hata si jioni, mapema ile, asubuhi ile.
Bei ya jioni eh.
Lakini naona ni jinsi ambavyo wanajaribu kujituma sana.
Na ninavyoiona Bandari inavyocheza, nafikiri pameingiwa mchecheto fulani. Hawakutarajia wangefungwa bao la mapema kiasi kile. Hawajatulia hawa watoto.
Unajua wao walikuja hapa na ile kwamba vifua maanake mbele kwamba wao ni kina nani, lakini hawajui kwamba ile kwamba ndio walipita kule na kuweza kwenda karibu kuendelea, lakini wajue kwamba chochote kinaweza kutokea katika mchezo wa kandanda. Maanake wao labda pia yale matokeo ya timu hii ya Sofapaka pia iliwafanya kwamba sisi hapa tukifika tutawafunga tu, maanake hii timu hawajashinda chochote, ni wameshinda mechi moja tu peke yake.
Naam. Moja dhidi ya Chemelil na sare dhidi ya Ulinzi.
Kwa hivyo ni kwamba hawa sisi tunaweza kuwafanya chochote, kwa sababu unakuta pia vile vile vijana hawa wa Sofapaka ni kwamba wao pia maanake tuangalie jinsi itakavyokuwa, lakini bila shaka itakuwa ni mazito kabisa katika mechi hii ya leo.
Na si hilo tu Sheikh Salim, naangalia kwa tunazungumza na baadhi ya wachezaji na maafisa wa Bandari, si kwamba tu walisafiri kwenda kucheza Tunisia,
Wanakwenda sasa sanduku kule, kina mwangalia goalkeeper kule teka kwa mzima mzima tu mpira ule nje kwa kurusha.
lakini pia Salim walipata madhila sana safari yao kule Tunisia. Ilibidi baadhi maafisa watumie barabara, walichanganya na ndege.
Tia kwenye lango kule, baka kichwa kule kutoka kwa ngome kutoka nje.
Nafasi mapotezi, nafasi nzuri sana.
Ai, ile ni nafasi.
Mwamuzi anasemaje?
Iangalie kwanza nafasi, niangalie kuisha.
Ni nafasi nzuri sana manake, angalia mabeki wote walisimama, hawakumuona anatokea wapi. Toto mwepesi sana huyu, alikuwa anapachika bao. Ni Wadri.
Watu huyu.
Huyu ndiye aliyewatoa Waarabu wale wa Tunisia, wanamjua sana. Alifunga bao dakika ambazo unatamani mpira umalizike. Wadri
Mchezaji kijana watu huyu 24, kijana huyu kwa kweli hana mchezo.
ni jezi nambari 24.
Kijana huyu anaweza akafanya chochote kwa sababu unamkuta yeye humjui, humwangalii, humjui yuko wapi.
Na ingesemwaje manake Sofapaka bao lao kafunga Mganda Lwasa Peter. Sasa pia Mganda ataka kuifungia Bandari Wadri.
Sasa wale ni Bandari, sasa wale si Waganda tena wale. Pia tena ya kwenda kwa kasi kule kuna mekabwa. Anajaribu kile kwa maana yake kuna Darius Msaga hivi anajaribu pembeni kule kile kuta kwa mekabwa kabisa. Kwa hivyo safu ya mbele na ile mifumo anavyotumia ndio nafikiri itafanya kazi. Nafikiri unakuta kwamba Bandari nao wanajijaza sana katikati, kama ilivyo kwamba wa katikati ni wachezaji watano na umeweka mmoja tu kule mbele, lakini inakuta kwamba itabidi kila mmoja jaribu kwenda kule, manake unakuta nyuma huko anakuja, kama kwa mfano kuta yule kijana huyu Wadi anakuja huko nyuma kule na anajaribu yule pale kule nyuma huko kusaidia, na ukimwangalia pale Nkata naye pia huwa anapanda anarudi katikati anaingia vile vile.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa ni mechi tio kule mbele kwa sanduku kule, hatari sana kule, cheza kule kabla ule nje, au bado ni ngoma ile.
Ala.
Hapa ilikuwa ni hatari kubwa kwa kweli, maana yake ilikuwa na ngoja mpira ule uguse kamba zile kile tayari.
Na hii inakuonesha nini?
Ai, hatari ile.
Ile ngome ile ya Bandari tangu limefungwa lile bao, lilikuwa bao jepesi, na hili lingekuwa jepesi zaidi. Maanake angalia mpira unapopigwa pale, yuko wapi Feli?
Angalia
Hey. Mwanzo alifikiri kwamba ameotea yule mfungaji wa bao, lakini naweza nikasema mlinda mlango alifanya kazi kubwa sana Wanyika kuugusa ule mpira angalau, kisha Feli Mulumba kuja kutoa. Hii ilikuwa nafasi ya wazi ya kupachika bao la pili. Ha!
Hapo kwa kweli kijana huyu maana anapoteza nafasi, namkuta anasema kwamba maana anakuta kwamba nafasi kama ile, lakini amejitahidi kwa kweli.
Manake angefunga lile bao, tunaizungumzia dakika 23, angekuwa anatafuta hat-trick.
Maana alikuwa tayari na magoli mawili, kwa hivyo bao la tatu maana kwa.
Naam.
Lakini hapo unaangalia kama nilivyosema pale Fili Mulumba, kama nilivyosema ujuzi wake maana na kuhakikisha kwa maana yeye jinsi alivyo, kwa sababu kama angechelewa sekundi kwa ni bao lile la pili
Ilikuwa bao lile. Na hata Wanyika unaona mlinda mlango alijaa sana pale.
alijaa.
Na ujuzi wake, na kwa kweli yeye ameonyesha wazi haingekuwa kwamba si mchezo, maana yeye kwamba aliweza kuokoa penalty kule.
Kule Uarabuni, Tunisia kule.
Lakini kwa ameonyesha kwamba mimi ndi mimi, maana tayari alikuwa shajaa kule, yuko tayari kwa chochote kile.
Na anajua pia analiziba lile pengo, lilikuwa pengo zito aliloliacha Shikalo alipokuwa mlinda mlango pale Bandari kabla ya kwenda Yanga kule. Na hili ndilo goli, mwangalie, mzoefu sana Okeo aliangalia akapima ile pasi. Tunamzungumzia mfungaji, lakini angalia ile pasi jinsi ilivyopigwa na Sasi Okeo, mzoefu sana ule. Wewe unauzungumzia uzoefu wa kina Aswani kule mbele, lakini Sasi Okeo amefanya kazi kubwa sana kumwangalia mfungaji na kufunga bao.
Kumuona yuko wapi, na pia goalkeeper anajua pia kwa kweli
Bao zuri sana. Ingawaje aliishia kujifunga mwenyewe. Alijaja na ule mpira wa funi nkata.
hapo alikuwa kwa maana lazima hana budi ya kushangilia kijana pale Lwasa Peter bao hilo. Na kwa kweli mkufunzi hapa alimwacha msaidizi wake, lakini ameona hakukaliki kule, maana mambo sio ni mengine tena, matarajio ni mengine kabisa, tofauti kinyume cha vile ambavyo alikuwa anafikiria kwamba labda hii kazi ingekuwa rahisi, lakini amekuta kwamba Sofapaka sio ile. Jaribu tena kwenye pembeni huku, ni kwamba ni nipa na mimi nikupe, rudi nyuma huku, piga pale George, lakini nyuma nakataa.
Naangalia kikosi cha Sofapaka Salim. Mwangalie uzoefu alionao huyu nahodha wao Maelo, Sasi Akeo, Elias Eche, Willy Sobai, Wanyonyi Timona.
Wamejipanga vizuri na nafikiri huyu mkufunzi maanake labda kwa zile mechi za mwanzo mwanzo ni kwamba hakufanya vizuri, ni kwamba ndio anajaribu kuwajua au kuwafahamu vijana hawa, ndio anakuta sasa hivi bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri, na ilimbidi pale kukaa ubavuni pale, akawa pale John Baraza ili labda kumuuliza uliza maswali maswali hapa na pale, na ingawaje labda inaonekana wazi kwamba labda wewe mara lazima atakuwa na mawazo kwamba mimi kwa nini kila mara naye kwa pembeni huku, mara aletwa mtu mwingine afanye vibaya ndio niweze
Na imekuwa ikifanyika sana.
imekuwa vile, lakini mimi sijaona matokeo mabaya kwake,
Lakini hii itakuwa ni mara ya nne namuona Baraza anaanza akiwa mkufunzi kisha analetewa mkufunzi anakuwa msaidizi.
na anakubali maskini, kwa sababu nafikiri yeye unajua amekuwa kwa timu ile, na kwa kweli timu hii amekuwa naye Sofapaka kwa muda mrefu, amekuwa mfungaji bora pale kwa muda mrefu.
Naam.
Kwa hivyo na kwamba yeye
Na hata alicheza papa hapa Sofapaka akiwa na huyu Feli Mulumba unayemuona, akawa ndiye mfungaji wao tegemeo na bora zaidi John Baraza.
kwa hivyo ni yeye ni kwamba anajua ni kitu gani. Kwa hivyo bila shaka ni mechi tu ambayo kwa kweli itakuwa ni mvutano mkubwa, tuangalie mpaka dakika za mwisho. Lakini goalkeeper amekwenda kule kama tena gongana pale, wala kila mmoja anamgonga mwenzake pale, unakuta alikuwa
Ile jeraha. Nafikiri hawakumuona huyu Abdalla.
Marika Abdalla yeye ni uchu tu saa zote, manake alikuwa amekwenda Fili Mulumba, unajua yeye mipira, unajua saa nyingine kutoka nyuma huku, lakini kijana huyu Abdalla Hassan naona yuko chini maskini, jaribu kuangalia na kuona namna gani,
Ewe hawakumuona. Ishia kugongana. Lakini nafikiri ataendelea na mchezo.
manake
Si jeraha baya lile.
si nafikiri atajaribu, manake lazima ile ni eneo lake.
Aligusana na Faina Jacobs.
Angalie ilivyokwenda
Wewe angalia Abdalla akija, Faina Jacobs hamuoni, alifanya kumzuia, kisha akaingia katikati akakwepa na akaacha wakagusana. Anatafuta bao kijana Abdalla.
sana. Na kwa hivyo goalkeeper tuombe kwa tuite kitu namna gani, kwa sababu ilimbidi naye yeye manake pia kwa kweli Jacobs inakuwa inaonekana kwamba yeye ataendelea.
Na nilikuwa naangalia lile benchi la Bandari, namuona Kenga yupo aliyefunga bao la kusawazisha dhidi ya Posta, namuona Kasuti, nimemtangaza sana hata akiwa ulinzi yupo pale, Ochomo pia yupo pale. Kwa hiyo ni benchi zito.
Benchi pia ni
Mwalala akilihitajia.
benchi ile la wakufunzi, ingawaje wengine huita benchi la ufundi.
Naam. La wakufunzi.
Ile ni benchi la wakufunzi, si benchi la wa mafundi.
Naam.
Maana wengine huita mafundi. Unajua mafundi na wakufunzi nafikiri ni mambo mawili tofauti.
Vitu tofauti, naam.
Mafundi, mfundi, fundi na mkufunzi.
Na kweli ukiangalia ile benchi la Bandari ni wakufunzi kweli. Mwalala yupo, Ibrahim Shikanda yupo, unamkumbuka Wilson Obungu akichezea hii Bandari pia yupo.
Wakichezea timu Bandari yupo
Upande wa Sofapaka pia unamuona John Baraza, Hilary Echesa pia yupo, wakufunzi wale.
wakufunzi wale. Kwa hivyo kwa kweli mtazamaji, bila shaka hii ni mechi ambayo kwa kweli ina imani mpaka baada ya dakika 90 tutakuwa tujua, maana sasa hivi huwezi kusema tu kwamba ndio washapata ushindi vijana hawa wa Wa Sofapaka, ingawaje ikiwa watakuwa wameshinda basi itakuwa ni ushindi wao wa pili.
Ona Sheikh Salim kutokea tukio hapa. Huyo mtoto tuliosema ajiangalie sana Nkata. Ana kadi ya manjano, angalia alichokifanya hapa dhidi ya Aswani. Ona, mwamuzi ashamuonya.
Huyu lazima jichunge, la sivyo, na tena wao wako goli moja chini mpaka sasa hivi.
Mchezo ataumalizia bafuni.
Maanake kwa kweli anaonekana, naona huyu ni kwa makosa mara ngapi na kadi yeye na kadi.
Tatu aswa na ana kadi.
Kwa kweli nafanya makosa, kosa la tatu, na kufanya kosa si kosa, lakini kurudia vile kwa kila rudia pale kwa kweli ni makosa.
Ajichunge. Nafikiri tukio jingine akihusika atakwenda nje ya mchezo.
Atakwenda nje na referee anamwangalia, maanake hataki kumtoa labda kuharibu mchezo huu. Tuangalie ikabu itazalisha nini. Inainuliwa kwenye lango kule, goalkeeper anakamata vizuri pale Michael Wanyika ambaye kwa kweli amejaa kwenye lango lile.
Bandari wamepotea.
Unajua Bandari hawana budi kwa sababu unajua wao ingawaje wao wamejaa sana katikati, wanajisahau kule nyuma.
Na ndio maana kina Nkata wanapata balaa sana huku nyuma.
Wewe wana maana inabidi lazima wanajaribu kuja, wanatoka watoke kule waje kuzuia. Kwa hivyo lazima waangalie na jamaa wanakwenda pembeni kule ngome tutoke, lakini inampata nyuma kwa goalkeeper Isima Watenga.
Haya yote tunayozungumzia, manake Abdalla alipopata ule mpira nilifikiri angetuliza, lakini alikuwa na papara akimtafuta Mwema upande ule wa kulia akaupoteza. Kosa ambalo wasilifanye Bandari ni kukubali kupigwa bao la pili.
Lakini ikiwa wataangalia ni makosa kwa wapi, maana wao Bandari wamejijaza wengi hapa katikati, wengi ambapo sasa unakuta mashambulizi, goalkeeper kule kwenda karibu wagongane tena vile vile, maana George captain huyu
Ala! Tena na mara ya pili. Waona ya kwanza aligongana na Jacobs. Sasa hivi amegongana na nani? Captain wake Maelo.
inawezekana ye goalkeeper nafikiri makosa ni yake, maana kama unakwenda lazima awaambie kwamba mimi naja.
Angalia. Pa! Akapita na nahodha wake. Hazijapita dakika 5 alikuwa amepita na Faina Jacobs.
Jinsi anavyo na ile ni yeye, maana goalkeeper lazima unamwambia mpira ni wangu, niachie mimi, lakini inaonekana labda yeye yuajendea tu.
Ona. Niachie, eh? Nafikiri hakuzungumza.
Na kwa kweli katika miaka ile ya nyuma tukitangaza Gor Mahia AFC Leopards, ma goalkeeper wakati huo kina Mahmoud Abbas huko pale kule, lakini wakati huo tuseme kabla hawa nyuma katika James, marehemu James Sianga, yeye alikuwa akitoka kama vile goalkeeper na kwa kuishia kauleni pale, yule atabebwa na machela.
Naam. Kina Muhanji wale.
Maana mtu akija amekuja, sio ati kwamba yule hakuna cha Jacobs Gobs. Bila shaka hebu angalia sasa vile mambo yanakwenda vile.
Na hii ndio tunazungumzia, lingekuwa bao la pili. Manake Mganda huyu Lwasa alikuwa anapachika ile brace bao lake la pili kwenye mchezo, lakini angalie Wanyika alifanya kazi kubwa kugusa ule mpira, na kwa bahati nzuri Lwasa alikuwa chini na Feli Mulumba akaja akawai mpira kabla hujatiririka hadi wavuni.
Ndio.
Bao la pili kingekuwa kile, Bandari wangekuwa wanaupanda mchongoma hapa.
Kwa hivyo kitu ambacho kilizuia ile bao kutoingia ni ile goalkeeper alitoka yule goalkeeper angalau akazi kugusa, ndio washirikiana, ndio akaweza kuja, na bila shaka walikuwa wameshirikiana pale.
Feli. Naam. Wote walishirikiana. Manake uliona alichokifanya mlinda mlango, alijaa mfano wa chatu, Lwasa akajaribu kuweka juu yake, hakufanikiwa.
Hapo mtazamaji, bila shaka ni kwamba ni mechi tu hapa katika uwanja huu wa Kenyatta hapa Machakos. Vijana wa Bandari kutoka Mombasa kule mpaka sasa hivi bado wako chini hapo goli moja, goli ambalo kwa kweli liliweza kufungwa na kijana Matata Palwasa Peter kwa dakika 5 tu za mwanzo, ambapo hapo ilikuwa limefungwa mapema sana na itafanya itabidi kujituma sana vijana hawa wa Bandari kuweza kurudisha bao hili, itabidi lazima wafanye kazi ya ziada.
Namuona rais huyo wa Sofapaka ele atakuwa anafurahia bao, na nafikiri rais akiona kitu kama hiki alitiwa chobo hapa Gade Collins akaja Nkata, Waganda wawili aliwaunganisha. Elias Chakosi vitu kama hivyo.
Panda kule ngoma toka nje kuja kurushwa,
Unajua mwaka huu kabla msimu haujaanza, Ben Mwalala alikuwa anasema ndio nimemaliza nafasi ya pili mwaka jana, mwaka juzi. Mwaka huu nalenga uongozi wa jedwali, na hizi ndizo mechi ambazo kwamba kushinda taji ni uondoke.
lazima ushinde hapa, maanake si rahisi kule kwamba uchukua ule kuchukua ushindi ule au uweze kuchukua kikombe kile.
Ndizo mechi hizi.
Ni kwamba lazima ujitume na sio unashinda nyumbani na ugenini.
Na haswa baada ya kwenda sare dhidi ya Posta siku ya Alhamisi.
Na wengi walikuwa wanafikiria kwamba wao wangekuwa wako juu kule, lakini ile sare ile kwa kweli, maanake walizungumza pia na walisema kila mmoja, mimi nitapata ushindi. Sami Omolo, mkufunzi wa vijana wa Posta Rangers, alisema mimi nina imani nitashinda tu pale, lakini
Maana alijua hawa wamesafiri, hawa wana uchovu wa kutoka Tunisia hawa.
kuna jina sukuma kwenye ngoma kule anguganisha kule, lakini tena kujipanga kwa kweli kweli, nakataa alitupa kweli kweli.
Gade naweza nikasema nafasi ya Gade amepoteza wakati Nkata, kisha Gala akaweka mpira mzuri Salim, ile nafasi nzuri ya peke yake pale mlangoni.
Angalia, angalia, Abdalla mwekea tu yeye
Na nafikiri hizi ndio nafasi ambazo kwamba Mwalala atakuwa anaziangalia kama ataupoteza mchezo, kisha wenyewe watajutia.
kumaliza,
Na unamwona Shikanda hata hana nafasi. Nafikiri ndio wanalizungumza hilo, ilikuwa ni nafasi ya kuliregesha bao.
maanake ile nafasi kama hizi huwa ni nadra sana, na ukipata basi tumia.
Naam. Tumia.
Wanakwambia ukipewa
Chukua.
utakuja utaomba sasa na hutonyima.
Maana umesusa wewe.
Ewe ukipewa chukua,
Naam, utatamani usipewe.
na hutopewa sasa. Hapo unakuta kwa kweli ile bendi ile naona inaleta ngoma, manake
Na huu ni usajili wa bendi mpya, sio ile bendi ya kitambo ya Sofapaka.
naona nyingine tena nzuri sana hii
Nguvu mpya, kasi mpya.
manake yavutia.
Huyo
Mailo captain kwa kweli anazunguka kweli kweli juu kule kila upande, asilimia hapa 50 kwa 56 kwa 44.
kwa Sofapaka, unakumbuka nikikueleza kwamba Bandari siwaoni mchezoni na asilimia inathibitisha hilo, 56 Bandari wapo chini ya asilimia mchezo.
Hebu wazungumzaje pale
Jambo la kwanza wangekuwa chini ya mabao mawili. Tulikuwa tunazungumzia nafasi ambayo Lwasa alipiga mle mlango akaugusa ule mpira. Kwa hiyo nafikiri asilimia zile nakubaliana nayo, na hiyo 56 angalau wana bao la kujivunia vijana wa Sofapaka.
hapa? Kwa kweli wanazungumza na referee kwamba kwa kweli hapa bila shaka kuna matatizo makubwa, na labda kwamba alimpiga kisukusuku.
Uliona
Anazungumza pale kwa kweli unakuta Kariobangi na Tusker ni moja kwa moja.
Homeboys wale Gor Mahia Zoo hawajafungana kule.
Basi inaonekana mambo ni magumu kule, mabingwa tetezi hawa
Magumu. Maki mechi yao ya Alhamisi siku ya Jumatano walimfunga Nzoia mabao mawili.
piga magoli 2-0. Kwa hivyo hapa bila shaka wale wame nani, na mashabiki pia wapo.
Waona Sofapaka wakipiga zao hizi ngoma, nao upande wa Bandari waipata bango.
Mashabiki na tena sana vizuri vizuri kabisa.
Tamu wa kabumbu huo.
Wadri mchezaji unavyomuona hapo mtazamaji, amekula kadi ya njano, na wachezaji wale wametegemewa kwa kweli, unakuta tukio hili
Imetokana na hili tukio. Kaje naweza nikasema yeye aliporuka uzungumza lile kumbo, nafikiri ndio limemfanya awe mchezaji wa pili kula kadi ya manjano upande wa Bandari.
rusha mpira ule tena inatuma ngoma kwa sanduku ule, lakini goalkeeper kamata vizuri huyu Esima Watenga, ni kwamba wamejaza, lakini
Na wanavyocheza unaona huu ni mchezo ambao kwamba
ni wa kutafuta, wanatafuta bwana, kila mmoja hapa sasa hatari kwenye sanduku tena, gusiwa nyuma kule, lakini tena lakini chakuni ngoma ilitoka nje.
kila mmoja,
Jaribu ilikuwa kwa kweli, anaangalia angalau aweke wapi Saga
na naweza nikasema ndio angalau Bandari nimeona wakitulia mchezoni. Uliona walivyopanga ile pasi hadi kumtafuta Msaga Darius. Fikiri weekend mechi yao Alhamis aliingia wakatolewa kina Kenga, kina Siraj. Hii ilikuwa ni nafasi nzuri, alitiliwa.
na kwa kweli alitulia. Ukimwangalia alikuwa unaona kwa kweli ametulia. Hebu angalia, angalia,
Maki walipanga vizuri sana kutoka upande ule wa kulia, kina Agada wakaja, kisha angalia taratibu akatuliwa ile pasi vizuri. Msaga ndo namuona mchezoni na anapoteza nafasi.
anapaisha ngoma ile, ambapo nafasi ambazo zinakuwa ni nadra kabisa. Ukipata nafasi kama hiyo inabidi wewe uitumie. Pembeni huku wanaileta kwenye sanduku lile, lakini bado wanakataa. Ngoma ile imejipanga vizuri kwa mfumo ule wa nne, nyuma ni wengi, watatu katikati ama kwenye kiungo na watatu wakiwa wanashambulia.
Na unaona timu kama Bandari, Sofapaka, Tusker, kutaja labda AFC Leopards, mashabiki wana imani kwamba mwaka huu msimu huu ataisukuma sana Gor Mahia lisiwe taji jepesi lao la mara ya 19 bwana.
Maanake unakuta wao ndio wako mbali mno. Gor Mahia mara 18 wanafuatiwa na AFC Leopards hii mara 13, alafu anafuatiwa na nambari ya tatu hapo Tusker mara 11, alafu ya nne hapo bado tu ni wale vijana wa Ulinzi ambao wamechukua mara 4. Nyuma kule anajisukuma, lakini ngoma tayari imeshoka nje.
Ndio hapo sasa uipate angalau Soni Sofapaka mara moja vile Bandari.
Mara moja moja, nyingi nyingi za kutakuta ni mara moja moja sana. Baada ya hapo 4 basi ni mara wakifuatiwa labda na nyuma kule kwenda kurusha mpira ule.
Na labda wa mashabiki wa Bandari wakiona timu yao ya Bandari haijawahi kulitoa taji la ligi, na tunaziangalia timu kama Soni. Soni ikilitoa taji ilikuwa na Twahiri Muhidin ambaye pia ameifunza timu ya Bandari mara mbili, mara tatu sio?
Walishinda mara mbili, mara mbili wachukua mara mbili kule
Naam, mara mbili. Basi ilikuwa 2006 nakumbuka Twahiri.
kule na
Ulinzi pia wakaja wakachukua.
kuchukua
Kwa hiyo ipo siku.
George kapteni mpira nje anapanda sana kirudi.
Kipindi cha kwanza nafikiri zitaongezwa labda dakika 3-4 kutokana na majeraha yamekuwa mengi.
Mara kuna mtu sasa hivi kaa chini pale Sasdi.
Na unamwona Mwalala ni kama anafikiri wanapoteza wakati hawa, manake angalia aliutuliza ule mpira, aliguswa kidogo na Wadri ambaye ana kadi huyu.
Huyu kijana huyu nafikiri kama hatotolewa katika kipindi hiki cha kwanza, sasa itabidi Mwalala azungumze naye huyu kijana.
Alikuwa manake nimemwona Mwalala ni kama anamwambia mwamuzi Andrew kwamba hawa wanapoteza muda, lakini sidhani. Kipindi cha kwanza kimekwenda kasi, dakika 40 itakuwa faida ya Sofapaka.
Itabidi vijana hawa wa Bandari angalau wajitahidi. Wamekuwa nambari 2 ndio, lakini tamu ni kuchukua ubingwa huu, kwa sababu unakuta kwamba watu maanake ni zamani sana watu kushangilia ubingwa huu.
Naam. Shua.
Maanake nakumbuka ni mwaka 1965 kulikuwa na timu pale inajulikana kama Faisal 1965 ikiwa ni timu ya tatu wao kushinda michuano hii.
Faisal.
Maanake ya kwanza 63 walikuwa ni vijana Nakuru All Stars, alafu mwaka 1964 ikawa ni Luo Union, alafu ya tatu tu ilikuwa ni Faisal kutoka Pwani kule.
Faisal.
Kwa hivyo nao basi wafuate nyayo zile, angalau iwe mojawapo zile timu ambazo zinatoka kama Mombasa au kule katika mkoa ule wa Pwani, angalau zama za zama.
Wafuate angalau. Manake zama za zama. Zama za TV Black and White. Zama rais alikuwa ni hayati Mzee Jomo, ni kitambo.
Wakati huo ndio inakuja nakumbuka hiyo timu yao ya Faisal kwa kina Ali Kaju, mzee Ali Kaju alikuwa maanake akipiga mpira ushikiki.
Kaje mwenyewe. Mwanawe akaja akajaribu sana na Bandari.
Huyu ni Ahmed Albrain
Albreki, Wilbreki, Akaja akajaribu na Bandari hawakufanikiwa mpaka akastaafu bwana.
na Bandari mwisho akastaafu. Kuna kwa marehemu Ali Sungura vivi toka nje sentimita chache pale kwa kweli. Darius tena Msaga huyu anakosa nafasi, angalia vile jinsi
Wenyewe watajilaumu Bandari, nafasi wanazibuni. Angalia pale mlangoni, tulikuwa tunazungumzia safu yao ya ushambulizi. Je, itajibu? Na peke yake akaingia langoni, mabeki hawapo, na hata unamuona anavyojishika Faina Jacobs. Walijua kwamba hili lishahesabika bao, na akauchonga vizuri mpira, bahati haijasimama.
wanakuja kwa kweli kufanya mashambulizi kila mmoja wapo, haamini Mwalala pale kwamba mpira ule umetoka nje, lakini mpira umetoka nje.
Unamuona Mwalala, amini. Lakini wakiendelea kubisha hivi wanavyobisha, pana matumaini.
Nafikiri kuna lazima kuna kitu fulani kile wameshakifanya hapa, kwa sababu unakuta ukiona mashambulizi ya kila baada ya dakika mambo yanageuka
Na ukiangalia namna timu zote mbili zilivyocheza hasa kipindi hiki cha kwanza, ukiniuliza binafsi yangu, kuondoka uwanjani sare kungefaa zaidi. Wamepata nafasi kama mbili nzuri za Msaga, hasa Msaga unayemzungumzia.
wazi huku na kwa ule upande mwingine kwa kweli, na wanajituma timu zote mbili kwa kweli kama walivyosema, na pia sisi tuliwaambia mapema watazamaji kwamba watatarajia ama watarajie mchezo mzuri, mbali na kwamba pembeni kule, lakini goalkeeper alikuwa ametoka kweli kweli, maana
Na ndio malimwengu ya soka, mnapoteza nafasi kisha mnatiwa bao. Maana baada ya Msaga kupoteza nafasi hiyo, ulimuona Wanyonyi karibu kupachika bao la pili kama sikuotea kwa faida ya Sofapaka.
nafasi za wazi kabisa kule walipoteza vijana hawa. Haya, Nipa nikupe kuta nyuma. Kijana huyu kwa kweli anajishaka, anajishuku huyu Nkata huyu.
Na unaona na anajua ana kadi ya manjano.
Aswan tena, yeye na Aswan.
Kwa hiyo wachezaji wote wa Sofapaka watakuwa wanamtafutia njaa Nkata na Wadri.
Na
Na huyu ni Nkata na kadi ya manjano, tumezungumzia angekuwa na ya pili ya manjano.
anasema mwangalia aliyojana mdomo sana sana.
Sasa hii ni kadi, hakupata mpira hata chembe.
Hii ni kadi nyingine hii. Yamemfuata tu pale Nkata, amemfuata nani kule Aswan.
Aswani ana sababu.
Na kwa kweli referee hataki lawama yeye.
Naam.
Anajaribu maana kwenda za mahali pa kutoa kadi, lakini anaona huyu kijana anataka wanapiga kule mbele kule, lakini tena jaribu kuzuia.
Manake litakuwa pigo sana kwa Mwalala kama atapoteza mechi ya leo, atakuwa anapoteza mechi ya kwanza msimu huu, halafu pia apoteze mchezaji kutokana na kadi nyekundu, na mechi zaja kwa kasi, manake baada ya hapa mechi yao ijayo watakuwa nyumbani dhidi ya Chemelil.
Na unajua timu ambazo kwa sasa hivi hazijapoteza ni Bandari, ni moja kati ya zile timu nne tu peke yake ambazo hazijashindwa.
Naam.
Timu ni Gor Mahia hajashindwa, nani timu nyingine ambayo vile vile hajashindwa ni Western Team, Bandari, alafu na vijana wa nani hao Mathare.
Bandari imo. Naam. Mathare, naam.
Mathare pia hawajashindwa. Ushaona. Kwa hivyo unajua wanajitahidi sana kwa kweli, sana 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 sana.
Ingawaje shida ya Mathare sasa huwa ni hizo sare. Ona kama jana wamekusanya sare dhidi ya Wazito.
Sare kwa nyingi sana Mathare.
Sare huwa nyingi.
Hata kuna wakati walikuwa wakiongoza katika kuna miaka fulani huko nyuma.
Wakati wa ukumbi Stanbic.
Wakati ule alikuwa kwa maana
Pata sare karibia 14. Walikuwa wanaitwa machampioni wa sare.
jaribu tena mbele kule. Lakini sijui unazungumzaje kauleni Salim Ali akiwa yeye ndio maanake ndio amepewa maanake jukumu la timu hii, unazungumzaje kidogo?
Naam. Maana nafikiri kibarua ni kipevu. Maanake tangu amemwacha yule Kimanzi, ukiangalia na matokeo jinsi ambavyo ameuanza msimu, ukiondoa ule ushindi aliopata dhidi ya Ulinzi, nafikiri bado timu haijabadilika vile. Na hizo sare zitakuja kuwaponza baadaye. Dakika tatu tulikuwa tunazizungumzia haswa majeraha tuliyaona hapa na pale, kadi zile mbili, kusherekea bao walikosherekea Sofapaka. Tuna staili hizo tatu.
Ikabu pale mtazamaji, tuangalie itazalisha nini dakika zile tatu za mwisho zake zile za nyongeza. Tuangalie kama ziweze kufanya kuongeza labda bao la pili au namna gani, lakini ngoma ilitoka nje. Referee mkufunzi huyu Divaldo Alves ilimbidi pale kusimama pale kuonyesha kwamba namna gani vijana nyie
Na unamwangalia na uzoefu sana huyo. Tusker washapata la pili dhidi ya Homeboys. Matano anakuja vizuri kama ataondoka na ushindi.
maanake
Ugenini dhidi ya Homeboys na ule alompiga Sofapaka hapa atapanda sana jedwali.
na mabingwa watetezi bado mpaka sasa hawajapata kitu. Hawajapata kitu bado. Kwa hivyo ikiwa nani huyu nani Tusker watabakia watapata ushindi ule, basi atakuwa nambari moja kule kusukumana na Leopards kule na KCB. Na pia nayo itategemea na matokeo.
Watakapocheza Gor Mahia na Zoo na pia hawa Bandari. Na kuna timu tunazungumzia Chemelil, Soni na Kariobangi Sharks. Hazijaonja ushindi msimu huu na haswa Sharks.
Bado maanake kama Sharks kwa kweli wengi wanashangaa sana.
Sharks imeshangaza wengi.
Maanake wao tayari pia washapoteza mara moja Sharks, na sare zao pia zinakuwa nyingi tatu, hawajapata hata kidogo.
Hajapata ushindi hata mmoja.
Na
Wao naona Chemelil, Soni ndo kama hao wameanza kugawa alama. Wamezigawa tatu kwa Ingwe jana.
maanake Ingwe nao wameanza sasa hivi, unamkuta kijana huyu atoe
Na hapa ametokea jambo hapa. Naliona lile benchi la Bandari halina raha. Kuna tukio limejiri, walifikiri Aswani angerambishwa kadi.
ngoma toka nje
Unaliona lile benchi haswa Mwalala. Na huyu wajua ni mzoefu sana huyu bwana mkufunzi wa Aswani.
kwa Sofapaka, unamuona jinsi anavyo yeye anaona pia, maanake labda dakika zishakwisha, maanake unajua yeye anaona tu dakika ni hawa jamaa wanaweza karudishwa kwa wote ule.
Naam. Naam.
Hapa mtazamaji, kwa kweli kama unavyokuta, maanake firimbi inapigwa inapulizwa pale katika kipindi cha kwanza kamilika kwamba kwa hiyo kutoka hapo Kenyatta Stadium ni kwamba vijana hao waliweza kupata bao la kwanza katika mnamo dakika za tano za kwanza.
Kwa hiyo kutoka Kenyatta Stadium hapa Machakos ni kwamba Sofapaka goli 1, Bandari bila.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Well, it's 1-0 in favor of the home side, Sofapaka. They scored a very early goal in the first few minutes of the game. In fact, it was just less than 5 minutes that they got their opening goal in this one. That is the way it is. Both teams have just moved into the tunnel. It is the Kenyatta Stadium in Machakos. The rain is coming down on me here, but don't be worried because I've got very nice umbrellas to be able to look at how it goes here. It's been a game that Bandari has not yet come into the party, but have tried to come into the game maybe the last 15 minutes of the game. But Sofapaka looking very good. They have jigged their midfield from previous game, but result from other games, Sofapaka leading here 1-0. Then Kakamega Homeboys losing 3-1 to Tusker. That game is still on. Gor Mahia versus Zoo are still at 0-0. So it's very interesting to see what happens in both games. But we are talking about Sofapaka versus Bandari game, and it's been a game that Sofapaka has controlled most of this game, more so in the midfield, where Elias Asieche, Sisidi Lumumba have been the mainstay. Mbuye also had been the mainstay for the Bandari side, for the Sofapaka side, I beg your pardon. But for the Bandari, Chitambi, then Agade, they have been like overrun in that midfield. Now I'm joined by my very able analyst, former Kenyan international Simeon Mulama, to take you through this halftime analysis. Simeon, what's your take on the first 45 minutes of this game?
It's been a so-so match. We haven't seen a lot of dominance from either side, but I think Sofapaka seem to be more prepared, especially having lost their previous match in the fixture, I think against Tusker. Sofapaka seem to want it more and a little bit, a lot more than Bandari. I thought Bandari could have shaken off the fatigue from the continental competition and the match that they played on Thursday, but that doesn't seem to be the case. They seem to be a little bit slow in their movement, a little bit slow in their decision. So it has been close in that sense, not so much dominance from either side.
Talking about fatigue, I mean, a team like Gor Mahia, once they travel to Mombasa, they go to Kisumu, they fly the morning of the game. Could Bandari maybe borrow a leaf from Gor Mahia?
Yes, and I think like we talked about in the commentary booth, I think it's about recovery. How well do you do your recovery? How well is the depth of your team? If you have to rotate the players that we have, I think Bandari have not rotated much of their lineup that played away, and then also on Thursday. So it depends. It varies from team to team, but I think recovery is the most important thing in such a process.
Well, you're right in saying that Bandari has not rotated the players. I mean, we've seen other teams who have a team ready for Continental and a team ready for the local league. And I think Bandari has used the same players. And it was evident in the first 45 minutes they suffered what you could call fatigue. We have seen a Sofapaka, a very changed side. Last week when they played Tusker here, their midfield was overwhelmed. Today, they're very, very composed. And Sisidi Lumumba is the mainstay in that midfield.
Yes, Cecily Lumumba, I think when we have the formation they're playing, they have a player in front of the back four, and then they have two players, two number 10s in their lineup. And I think the rotation of these three players helps Cassidy Lumumba and Elias Asieche at least to see more of the ball Than in previous matches maybe, or than we expected. I think their formation and the way and their style of play has really, really freed up Elias Asieche and Cassidy Lumumba in that midfield, and they're causing all kinds of trouble for Bandari.
Well, statistics don't lie, 49%. That has changed. Possession has ended in favor of Bandari on the halftime break here. Shots on goal, we have 3 for the Sofapaka side. We have 4 for Bandari. And then looking at Sofapaka also, they have 2 on goal and 1 for the Bandari side. Corners, 0 for the Sofapaka side, but they still have a goal at least there, and a few of corners on that Bandari side.
Yes, just goes to show you, Bandari, after they got scored, I think they want it more. That's why they are seeing a little bit more of the possession. We are seeing a lot more of the corners from their side. Sofapaka have not got a corner yet. You can attribute that to maybe just relaxing and taking it easy, trying to manage and contain the game. But like we said, Ghost, it is a close match. It has always been a close tie. The last match they played, these two teams in the Kenya Premier League, it ended up in a tie. And so it's not going to be easy for either side.
Well, 5 minutes into this game and we have a goal. We have Mwaka doing all, Luasa doing the donkey work here, but we have to give it up for Sisidi Lumumba, who scored that first very important goal.
Yes, great chance, great chance, but very, very good midfield play from Cassidy Lumumba, who gave a nice penetrative ball and a split pass between the left back Nkata and the stopper or the central defender on the Bandari side. The first touch was excellent. He looked at the goalkeeper rushing out and also made a good decision to use his weak foot because the ball was rolling away from his right foot. So he did everything right. The passing was good. The movement was good. Too bad for Bandari could not defend that.
Sisidi Lumumba has become very, very handy in that midfield. But also Bandari had an opportunity here. Abdallah having a shot at goal. That was one of the few opportunities that Bandari has been able to create in this first 45 minutes.
Yes, I think he's one of the players that are trying to get into the game. Nothing has worked well for him yet, but yes, that was a good try. A lot of confidence shown from this player, having been called to the national team. It was a distance, at least 30 yards from the goal line, but he looked at the keeper. He expected the keeper to move a little bit further away from the line, but then he could not get to the target as expected. But that was a good chance, and I think that was the only time that Bandari tried to take a shot at goal.
No, well, we have seen Sofapaka keep on attacking, and we also had another opportunity. CCD making another defense splitting side pass there, and Wadri also came close for Bandari.
Well, yeah, for Sofapaka, yes, it was very good interplay in the midfield, Elias Asieche and Cassidy Lumumba before he got the opportunity. And right there, Wadri also getting a nice ball in behind the defenders. He gets himself in a good position, and right there he could not redirect the ball into the goal. But this was one of the few chances that Bandari had to get into the match.
Well, it's a very wet Kenyatta Stadium here during the halftime break, but Wadri had an opportunity. The technical application was good, but he just couldn't get the ball on target. And what a very important position that was. Then we had Sofapaka still threatening the back four of the Bandari side, and then Feli Mulumba coming to the rescue.
Yes, this was a great chance for Sofapaka to get comfortably into the lead. And I think if this could have gone in, it could be something else for Bandari. They could have no chance to come back into the match. Well-placed ball and a very, very good first touch right there. A good touch from Wanyika, who slows down the ball and decreases the speed on that ball. And yes, Feli Mulumba, as a captain and as with the experience he has, he goes directly towards the goal line and clears that off in good time.
Well, an opportunity here for Sofapaka to get the second goal, but Wanyika staying steady, and also Feli Mulumba Shiyoyo, the captain on the side, staying very tall. Then again, of course, Sofapaka had another opportunity to get a goal in this game. They lead by one goal, but it was all Sofapaka who were trying to make the inroads. But Bandari also had a chance. Chitambi coming very close in the dying minutes of the first half.
Yes, after some good skill and good thinking from the left side from Hassan, he gets the ball with his left foot, and Chetambi gets into the spaces in the box. His right foot, his first touch with his right foot is marvelous, and also his shot takes a very, very good height. It's powerful enough, but then it doesn't hit the target, just like it has been the story.
For the entire first half for the Bandari side.
Well, Sofapaka has finished on top of this game, but Bandari kept on coming close during the halftime break. Do you think they have what it takes in the second half to come back into this game and do things? Because in terms of substitution, look at what coaches have. For Sofapaka, they have Wafula. Patrick is on that bench. They have Ronald Okoth is there, the big fella. They have Nyakan, one strikers. But for Bandari, Kasuti, then they have Guya, they have Ochomo. Who would you put if you are the Sofapaka coach?
Sofapaka, I would hold on to my sub, but then maybe towards 15 minutes after, I'd bring in Nyakan at least to get a goal and to stabilize this match with a goal in the second half, making it very hard for Bandari to come back with 2 goals.
Well, we'll be seeing you in the second half of this one so that we take you through it. But it's raining so much here at the Kenyatta Stadium in Machakos.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Haya mtazamaji, maanake kipindi cha pili sasa hivi kinaanza karibu hivi kitaanza, kwa sababu uwanja huu wa Kenyatta hapa Machakos ni kwamba mvua inanyesha kwelikweli, na sijui itakuwaje kwa sababu lakini mkufunzi yule wa Sofapaka amesema yeye maanake Divaldo Alves aliulizwa katika kipindi cha kwanza Kauleni, alisema kwamba yeye hata hawezi, yeye yuko tayari kwa
Manake wakati wanahojiwa palikuwepo na mvua wakati huo, kabla jua kisha mvua, akasema wao inye isinye, liangaze lisiangaze, watacheza wao, na kweli wanaongoza bao moja.
Na kwa hivyo inaonekana ndio hivyo kwamba
Na timu yake ya Sofapaka ndio ya kwanza kurudi uwanjani kipindi hiki cha pili. Wachezaji wa Bandari hawajaonekana, ni Sofapaka hao wamefika uwanjani.
Kwa hivyo vile alivyosema inaonekana ndio sawa kabisa, kwa sababu alisema kwamba wao hawajali mvua wala nini, kwa sababu nafikiri na ni matokeo tu kwamba maanake mpaka sasa hivi wao ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wamefanya vizuri, kwa sababu ndio timu ambayo kwa kweli pale walipo kwamba nambari 13 si mahali pazuri hasa kwa timu kama hii, na ilivyo, angalia jinsi bao lilivyofungwa ile.
Manake angalia Okeo aliachia pasi nzuri sana ile splitter. Feli Mulumba na jeshi lake, mabeki hawakuwepo pale, na Lwasa Peter alipachika mpira ule golini, ulikuja sindikizwa moja kwa moja hadi wavuni na mabeki hawa Bandari na kama si mlinda mlango angekuwa na bao la pili.
Maanake kina nkata maanake unakuta kwa kweli angekuwa ni bao jingine, na wamejitahidi sana vijana wao kwa kweli kuhakikisha kwamba labda kuzuia bao lile, lakini walibidi kutoa kwenye kamba zile na kuweza kufanya kwamba wamefungwa goli moja katika kipindi cha kwanza tena mapema sana.
Naam.
Kwa hivyo tuangalie kama alivyozungumza mkufunzi naye wa Sofapaka kwamba yeye wao wako tayari kwa vyovyote. Kwa hivyo ni kipindi cha pili mtazamaji, na amini usiamini, mvua inanyesha kwelikweli hapa na firimbi anapuliza hapa referee wa leo huyu ambaye ni Andrew Juma, ambaye kwa kweli anajitahidi kupiga firimbi yake ile akiwa sasa hivi anasaidiwa katika mstari wa kwanza ule na Mary Njoroge na Adam Juma. Upande wa Kiingereza ni Jacob Ghost Mulee akisaidiwa na mwenzake kule Simon Mulama. Upande wa Kiingereza Kiswahili basi sasa hivi ni mie Ali Salim Manga na niko na mwenzangu hapa Ali Kauleni.
Na kwa hivyo tumeanza kipindi cha pili, unaona hali ya uwanja itabadilika sana, pata kuwepo na utelezi. Na alizungumza mwalimu wa Sofapaka huyo Divaldo akisema wachezaji wake wanataka uwanja uwe umetulia, maana wanapenda kupiga pasi za chini kwa chini. Lakini ukiangalia joto la kule Uarabuni walikokuwa Bandari, kisha wamekuja hapa nyumbani, walicheza Alhamisi kukiwa na mvua dhidi ya Posta, leo tena mvua, na huko kusafiri ndio unapata baadhi ya wachezaji majeraha, maradhi kama Sofapaka tulivyosikia. Mazingira magumu haya.
Wanaingia kwenye sanduku tena lile hatari kule, cross moja tano, lakini tena wanajituma kweli kweli wachezaji wa nyuma kule.
Kwa penalty.
Unamwona Kefa Aswan alikuwa tayari ashaingia kwenye sanduku lile kuweza kumaliza ama kuongeza bao la pili, lakini vijana wamesimama vizuri kabisa kwenda kwenye sanduku kule, lakini wanajaribu kule goalkeeper, manake unakuta yeye yupo tayari kabisa, manake walikuwa wanajaribu kwenda kwa kavu nyuma huyu kijana huyu Mwamba Ambrose Peter Mwamba sasa.
Yema mwama. Na ukiona hapa ilipochongwa, angalia, ilikuwa nafasi nzuri sana pale mlangoni, hakupata vizuri mpira alipokuwa ametarajia Mwama, na hii ndio nafasi unamuona Aswani anaiomba sana ile penalty wakati anauchonga ule mpira. Mwamuzi aligonga ndipo, ile si penalty. Na baada ya hapo walikuwa wafungwe wao tena Sofapaka. Hii Kenya ingekuwepo VAR ingekubaliana na mwamuzi Andrew Juma kwamba si penalty. Na vitu kama hivi wachanganya waamuzi, unamuona tu Aswani ananyosha mikono na mwamuzi anaashiria penalty, kisha yanatokea kutokea kama pale Andrew Juma amegonga ndipo.
Hiyo kwa kweli
Kuna kadi hapa.
hapa kwa kweli mimi nina wasiwasi sana katika upande wa timu vijana hawa wa Bandari. Titus huyu Achesa
Mchezaji wa kwanza Sofapaka kula kadi ya manjano leo.
anakula kadi ya njano hivi leo, maanake referee anaona mimi sitocheka na mtu yoyote hapa, maanake unamkuta
President mwenyewe Eli Kaleko anamuita.
president mwenyewe anaangalia namna gani, unakuta mambo yanakuwa vipi.
Ana wasiwasi timu yake inavamiwa sasa.
Maanake ni kwamba yeye wao wametegemea wao sana, wamezoea nambari 2 3 huko juu, lakini kwa sasa hivi maanake wako nambari 13 na mambo si mazuri sana. Lazima wahakikishe kwamba wanafanya vizuri. Na unajua mechi nyingine ambayo watakuja kukutana na Nzoia, ndio mechi yao ya pili, ingawaje kutakuwa na mapumziko kama wiki 2 hivi, na lakini baada ya hapo watakutana na vijana wa Nzoia na vijana hawa wa Bandari. Inasemekana kwamba watatembelea kule Tanzania, watapitia pale Tanga kucheza na Coastal Union, alafu watakwenda jijini Dar es Salaam kucheza na Simba.
Naam.
Kwa hivyo bila shaka itakuwa ni maandalizi pia vile vile mazuri.
Na usisahau siku si nyingi majuzi AFC Leopards imekwenda kule ikacheza mechi ya kirafiki. Sharks pia wakaenda kule wakacheza mechi ya kirafiki dhidi ya vigogo kwa maana Yanga na Simba.
Kwa hivyo bila shaka ingawaje timu nyingine zitakuwa zimepumzika wiki labda wiki 2 hizo, lakini wao watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujiweka ama kujinoa hasa katika michuano yale, maanake wao na michuano mara mbili. Na ngoja maanake baada ya kujua watakutana na nani tena katika michuano ile ya Confederation mashirikisho barani Afrika na vile vile pia mashindano hapa nyumbani.
Naam. Mashirikisho, naam. Maana ligi ipo kutaja baadhi ya mashindano, na usahau kwamba angalau mwaka huu wameanza vizuri. Ligi imebadilisha kalenda, si kama kitambo ilikuwa iking'oa nanga Septemba, ng'oa nanga Januari. Kwa hiyo watakuwa wamecheza mechi za kutosha kabla ya mashindano hayo. Fikiri hapa alipatikana kuotea, lakini unaona kwa nini hawana raha wachezaji wa Bandari wakiongezwa na Abdalla kumuhusu mama mwamuzi Umeri Njoroge, wanaona Abdalla hakuwa katika uteaji. Na nafikiri amewaambia wachezaji wake Mwalala wajichunge sana wale waliokula kadi mbili za manjano, na mzungumzia Nkata na Wadri, haswa haswa Nkata aliponea sana kipindi cha kwanza.
Wote kwa kweli kwamba hakutolewa kipindi cha kwanza, kwa kweli yeye hasa Nkata ni kwamba ana bahati sana, kwa sababu sisi tulikuwa tuna imani tu kwamba yeye hangeweza kumaliza kipindi cha kwanza, kwa sababu alikuwa kama kusudi sasa, maanake zake ilikuwa ni kusudi zile, yeye anaambiwa wacha wacha, na akaambiwa kwa kupewa kadi sasa.
Nkata.
Maanake kwanza aliambiwa, alizungumza naye tu hivi hivi, lakini mwisho akaambiwa chukua kadi hii, lakini
Na Mwalala ukiangalia kuna Ochomo, kuna Kenga, kina Kasuti, hawa wachezaji watatu hawazie kumleta angalau mmoja kuimarisha safu ya ushambulizi, maana nafasi zipo naziona.
wanaingia kwenye sanduku kule, lakini peke yake pale ni inakuwa unashinda wachezaji wengine, tufanyaje?
Atasingizia uwanja nini huyu Abdalla
Abdalla na hapana pale yeye mwenyewe sasa yeye maanake kwa kweli kijana huyu Abdalla Hassan maanake tayari alikuwa shakwenda, au watasema limekuteleza, ingawa wenzi wao wamesema wao hawajali.
ni mwenyewe.
Na kwa kweli mimi bado tunazungumza kwa sababu wao walijitahidi sana, na walisema maanake alipohojiwa pia ni kwamba yule mtafuta mabadiliko ya sasa hivi Dason na Masaka anatoka hapa anaingia pale Ochomo.
Naam.
Tumezungumza sasa hivi kwamba pale wapo kina Ochomo ambao wao pia ni mshambuliaji mzuri vile vile na anaweza kufanya
Na unajua kwa nini yale maguvu alionayo Chomo na kasi alionayo, kisha nimemfuatilia tangu akiwa Muhoroni, kisha akaja Gor Mahia, Ulinzi na hapa Bandari. Hali ya hewa kama hii ni nzuri sana kwa Ochomo, haswa wakati wake akiwa Muhoroni, wakati kama alikuwa anapachika mabao.
maanake yeye atakuwa mwilini mwa watu tu.
Umeona ashaanza samaki ndani ya maji.
Ashaanza tukwambia, maanake yeye huona mwilini tu.
Ashaanza kuwasukuma mabeki na wamesababisha kadi hapa.
Maanake ule ujuzi alionao, na kwa hivyo atawafanya, maanake kuna kijana Jacobs Faina anakula kadi ya njano huyu, na ni yeye na amemshika nyuma, maanake ameshika jezi ile, lakini sasa yeye hakuonekana.
Angalia dhidi ya Ochomo na yale maguvu na ile kasi.
Maanake
Sasa wachezaji wawili wa Sofapaka wameramba kadi za manjano na ni mabeki wote. Naona Faina Jacobs na Achesa Titus pia wao waanze kujichunga kama walivyo Wadri na Nkata. Bandari nimekuja vizuri kipindi cha pili.
wameanza na pia unaona mashabiki nao pia Sofapaka pia nao pia wanashangilia, kila mmoja pale anashangilia angalau kwa kupata ushindi ule wa leo, maanake bado tu Sofapaka wanaongoza kwa bao hilo moja kipindi cha pili, na vijana hawa nao wanajaribu kurudisha hapa Bandari.
Naona mwamuzi anazungumza na Mwalala Andrew Juma, ndio maana mechi imefanya kusitishwa kidogo. Wanarushiana hapa maneno. Mwalala amelalamika sana. Wajua sheria mpya za kabumbu Shekesh. Hivi hivi domo kidogo mwamuzi anakupa kadi ya manjano mkufunzi.
Na unakwenda yeye kwanza ana bahati yeye kwanza ile kuambiwa tafadhali, maanake namuona huyo referee Andrew Juma yeye ana huruma, yeye ana huruma, maanake yeye anazungumza nao kwanza.
Mkufunzi tumeona anaoneshwa bwana. Ile ni manjano. Ana huruma.
Sasa ukizidi shauri yako.
Unakumbuka pia Nkata alimfanya hivyo hivyo kisha akampa manjano. Kwa hiyo Mwalala akizidisha pia naye ataoneshwa manjano.
Ana ni kadi ya njano tu hapo, mtazamaji, kwa kweli ikabu mahali pabaya sana na kwa teleza. Tuangalie itazalisha nini. Pigo mpira ule tena mbele kule, lakini tena kataa tu nje, na bila shaka ni kona ile.
Naam.
Maanake alikuwa kataa kabisa jina pale Asieche Eli huyu.
CH alifanya makini sana kuizuia ile ngoma ya Msaga Darius.
Guswa fupi ile sanduku kule, lakini ngoma ile toka nje inakuwa ni goal kick.
Ingekuwa fainali kombe la dunia mchezo wa raga zaendelea kule Japan, hapo Msaga angepewa, si kwenye kabumbu.
Wanaanza nyuma. Banga vizuri vina Bandari nyuma huku kujaribu nipa na mimi nikupe angalau
Takumbusha jambo Sheikh wangu Salim, nakumbuka mwaka jana zile mechi za mwisho mwisho kumaliza msimu, Gor Mahia ilihitajia ushindi sana na Sofapaka pia ilikuwa inasaka ushindi. Nafikiri hawa Sofapaka walikuwa na Gor Mahia walikuwa wanacheza na Tusker. Nafikiri palitokea kituko mwisho mwisho, Gor Mahia mpaka wakapata bao la ushindi, na mwamuzi alikuwa huyu huyu Andrew Juma.
Andrew Juma.
Akasema mengi sana rais wa Sofapaka Elikalekwa kumuhusu mwamuzi Andrew Juma kwa sababu ile usuba wake na nduguye, wakumbuka mlinda mlango wa Gor Mahia. Na Bandari wamekuja vizuri kipindi cha pili. Unaona mashambulizi yote yanafanyika katika mlango wa Sofapaka. Hapa walikuwa wanaomba penalti, lakini ana bahati sana Willy Sobai, mwamuzi amesema ni kona.
Lakini alikuwa ni kona kwa kweli, yes, na kwa kweli kama angetaka maana yeye amenyosha mguu wake vibaya sana. Kona ile mtazamaji, tuangalie tazalisha nini. Kwenda kuipiga pale, bila shaka ni Wadri. Inakuja kwenye sanduku lile, lakini tena wanakataa nyuma huku. Jaribu tena kwenda kwa kasi kabisa, angalau maanake mfungaji lile bao kasi kabisa kule.
Inavyocheza Bandari inanikumbusha mchezo wao wa Alhamisi dhidi ya Posta walipotangulia kufunga bao Posta, ingawa walisawazisha kabla ya mapumziko kupitia Shaban Kenga. Ni kwamba kipindi chote cha pili walijaribu sana Bandari kutafuta bao la pili kwa udi na uvumba, japo hawakufanikiwa. Angalia tena leo hali inajirudia, wamelisakama lango la Sofapaka. Manake sasa hivi Bandari ukimwambia Mwalala ondoka na alama moja kuliko mkono huu mtupu, ataichukua alama hiyo moja.
Kwa sababu anaona mambo si mazuri hapo, lazima ajichunge sana, kwa sababu anajua kwa kwanza kuteleza na labda ule uchovu ingawaje wanakataa tu kwamba wao hawana uchovu, lakini uchovu maana ni kwamba walikuwa na safari ndefu tena kupelekwa kule na kwenda kucheza, unakuta ni adhabu ambazo kwa kweli timu zinazokwenda kucheza kule bado tena kila ngoma toka nje.
Naam.
Hapa kwa kweli Ile maanake goalkeeper, hebu angalia.
Maana naona ni kama aliugusa, lakini unasema ni goal kick. Naona Bandari hawaamini, walifikiri kwamba ni kona ile.
Usema ni goal kick ile. Maanake mimi naona, mimi namuona amekwenda na kanyoosha mkono ule, maanake lakini unajua tuko mbali hapa. Na kwa kweli naona ni goalkeeper naye ingawa ni pia alikuwa tayari, inaonekana pia ameonyesha ishara za kwamba alikuwa tayari kabisa.
Nafikiri wanashangilia, unawasikia mashabiki wa Bandari wanaita Kenga, Kenga, ni kama Shaban Kenga anapasha misuli.
Maanake pia ni mchezaji ambaye ana ujuzi wa siku nyingi, ambaye pia amezunguka zunguka, amechezea pia Gor Mahia hapa akapata ujuzi wa kutosha. Kwa hivyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wanamkubali.
Na nafikiri utamu wa taji ligi ya Kenya ameuonja akiwa na Gor Mahia.
Kwa hivyo ni mchezaji ambao kwa kweli na ujuzi wake si haba, na akiona pia akijua pia kwamba ile timu pia sasa hivi inataka angalau ni heri nusu ya shari kuliko shari kamili.
Na wakati huo akatawala hata zile tuzo za mchezaji bora nchini Kenya. Kiwango chake kimefanya kushuka Kenga kwa hakika.
Maanake Bandari alipomuona anavyocheza vizuri ndio akamtaka kule kwenda kusaidia timu hii ya Bandari nyumbani kule. Kwenda kurusha mpira. Sasa hivi ni dakika 56 mtazamaji, kama unavyoona hapo, na mechi hiyo ni mpaka sasa hivi ni bao lile la kwanza dakika za kwanza katika kipindi cha kwanza, bao lilopachikwa wavuni na teenager pale ambaye kwa kweli alijituma kweli kweli, bwana ambaye alikuwa anamwamini sana huyu Lwasa.
Na hali ya hewa ikiwa kama hii na uwanja ukiwa ulivyo, zile back passes uepukane nazo.
Wanapiga mbele kwa kule, lakini kosa nafasi ya wazi kabisa, kuja mmoja baada ya mwingine, lakini mpira unakosa ule.
Ona walivyobanwa Sofapaka mpaka Timona Wanyonyi anarudi nyuma kusaidia mabeki. Unamuona na mpira na unatarajia awe katika safu ya mbele sawa na kina Aswani.
Kulingana mambo, maanake mambo ni mazito sasa hivi. Kwa hivyo kila mmoja ni kwamba dakika ndizo hizi, kipindi hicho hiki hakuna vipindi vingine, cha tatu ama cha pili tu na cha mwisho.
Wakiendelea hivyo wanavyocheza Bandari, sioni bao likiwa mbali, maana wamemsakama sana Sofapaka tangu tumeanza kipindi cha pili.
Kuna hatari kule, Wadri pale mtazamaji, kwa kweli mwenzangu hapa anazungumza tu dakika moja hata haijamalizika hapa, Ali Kauleni nasema kuna bao linanuka hapa, na kwa kweli limepatikana Wadri huyo mtazamaji, kwa kweli mfungaji, maana ni bao moja ambalo aliweza kuifanya timu yake kuweza kufuzu katika michuano. Angalia kigongo alichokituma kwenye lango lile, goalkeeper hangeweza uongo. Goalkeeper pale Sima Otenga hangeweza
Tulisema alifunga bao kubwa kule Tunisia. Bandari inaendelea mashindano ya mashirikisho, chika bao kubwa. Kwa hiyo Sofapaka bao moja, Bandari bao moja.
hapo. Mtazamaji, kwa kweli anaonyesha wazi, kwa kweli hatujui Marekani alifungaje bao hilo alilolifunga kule Uarabuni, maanake hapa tumeona wenyewe ni moto ule.
Na lilikuwa bao dakika za jioni likazua balaa na chupa kurushwa uwanjani.
Sasa bao hili ambalo alifunga tumeliona kwa kweli, kila mmoja amelikubali, maanake hakuna yoyote, hata goalkeeper angekataa ama mtu yoyote, maanake sidhani kama ingekuwaje, kwa sababu mpira ule haungeshikika hata kidogo. Mvua hii, lakini aliwasha moto, maanake kule goalkeeper aliona cheche tu, goalkeeper pale huyu Isima Otenga.
Wajua mpira wa kabumbu pamoja na kwamba unahitaji bahati ili uondoke na ushindi ama upate bao, lakini asilimia zile hazidanganyi. Tumezungumza tangu kipindi cha pili kimeanza, ni Bandari, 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 jinsi ilivyofanya Alhamisi kipindi cha pili dhidi ya Posta, ikilisaka bao la pili, na kwa hakika juhudi zao tumeziona, jitihada ile, wameondoka na bao, wanastahili.
Wasikilizaji, vijana hawa wanaonyesha wazi kwa kweli wao wale Waarabu bila shaka US bin Gwadare walikiona, manake ikiwa hasa kwa kweli mpaka kwa Waarabuni kule kwenda walikuwa watafuta goli moja na wakalipata
Na kabla hapo walikuwa wameenda kwa Mwarabu mwingine kule Sudan, Alshandi, pia wakafuzu.
Ashandi na wakafuzu vile vile.
Walifuzu huko huko,
Kwa hivyo ni kwa kweli vijana hawa wanastahili kupata sifa
maana mechi zote mkondo wa pili wamekuwa wakicheza ugenini, mashindano ya mashirikisho, sijui draw imekuwa ikitolewaje.
yote mpaka yeye kwa kweli ni na ambapo mara nyingi kumalizia kule, maanake unajua ni afadhali kumalizia nyumbani.
Mkondo wa pili ugenini Sudan, Tunisia pia.
Hapa ukiangalia maanake wamezidi sana wale safari Bandari ya vijana hawa wa Bandari, maanake wana uchu, na ndio kwa sababu wamepata lile bao lile, kwa sababu wana uchu wa magoli yale. Haya, Nyaka vile vile
Kwa hiyo anajibu huyu Divaldo Alves, anamtoa Timona Wanyonyi. Tulikuwa tunazungumza Wanyonyi yuko wapi? Imebidi arudi nyuma kuwasaidia mabeki badili ya safu ya ushambulizi. Anaingia Brian Nyakan. Toto mwepesi huyu, ana kasi, mshambulizi mzuri.
tuangalie Nyakan kama taendelea, pengine ataleta mambo mazuri, maanake mambo yanakuwa ni magumu hapa sasa hivi.
Ona ingekuwa bado wanaongoza Sofapaka na wanavamiwa, Alves angemleta beki, lakini kwa vile wamefungwa bao inabidi amlete mshambulizi. Huyu mlinda mlango wa Sofapaka tumemzungumza, unakumbuka tangu hapo akiwagonga mabeki wake wawili Faina na Maelo. Sasa hivi anaanza kuwagonga washambulizi wa Bandari.
Hapa mimi naweza bado tu kumlaumu mkufunzi wake, maanake labda yeye angetaka lazima angemueleza, maanake sisi hapa tumejua ni kwamba hazungumzi yule, maanake haongepandana namna ile, kwa sababu ni hiyo unakuta kwamba yeye yuenda na kwamba niache naja
Naam. Na unaweza ukajeruhiwa pia
rahisi, ndio maanake rahisi sana kuumia, kwa sababu anakwenda na hajui ataanguka namna gani.
na jeraha la mvua hili. Jeraha la mvua hili
Kwa sababu kuna goalkeeper nakamata vizuri kabisa pale huyo Wanyika.
tunaizungumzia dakika 61, na kwa namna mchezo ulivyo sasa tunatarajia Sofapaka waamke. Walikuwa wamelala, Bandari ilipopata bao waanze kufanya mashambulizi, na atakayepata la pili inaonekana ataondoka na alama zote tatu.
Mtazamaji, kwa kweli bila shaka ni mechi ngumu. Hii ni mechi ngumu kwa kweli. Tuangalie itakuwa namna gani, kwa sababu kila mmoja anajivuta sasa hivi kuhakikisha kwamba ataka yeye awe mshindi. Vijana wanatafuta vile vile sasa ni ushindi kutafutwa, kutafutwa kwa kweli kwa njia kwa udi na uvumba.
Naam.
Kutoka nyuma
Na ukiangalia pia mchezo unavyochezwa leo hii, na tunaangalia ligi ya Kenya kwa ujumla, tathmini yake, hawa mashabiki wa Bandari watakuwa wamefurahi, wamerudi mchezoni, wanatafuta la pili. Ni kwamba kinachofanya timu ya Gor Mahia kuishia kunyakua taji, Salim, ni
anawasha kwa mbali tena akitoka migome kutoka nje.
kwamba wao hawana wingi wa hizi sare.
Abdallah
Uona kama Bandari watapata sare leo hii, kisha izungumzie sare ya Alhamis, hizo ni alama 6 zitakuwa zimekwenda na wameondoka na alama 2. Hilo ni pigo.
pia nipigwa, maana hizi sare pia kwa upande mwingine zinapoteza. Ni kama maana unakuta ndio tulikuwa kuna wakati tuzungumza sikia, nafikiri kwa wewe kwamba hizi alama maana wewe unapata sare unapewa moja na moja, alafu kila mmoja timu hizi mbili kila moja pamoja, alafu kuna moja ile sijui inakuwa wapi.
Hiyo ni ya mwamuzi au shirikisho wanagawana.
Maanake kwa kuta kwamba wanapoteza itakwenda kwenda kwenye sanduku lile pasha ngoma ile nje. Na kwa pale ni goal kick.
Kwa namzungumzia kijana huyu nguvu mpya ambaye ameingia na ilikuwa nafasi nzuri, unaona alipoingia pale langoni akatumia goli lake la kushoto. Mawimbi yamebadilika sasa, Bandari wanaanza kuonekana nyuma wakizuia, maana Sofapaka wanajua mambo si mazuri. Tutakuwa tunazungumzia sare yao ya ngapi? Sare ya pili, mambo yakimalizika hivi tangu Septemba 14 walipokwenda sare dhidi ya Ulinzi. Kwa hiyo zitakuwa sare 2 na kupigwa mechi 3, mambo yakimalizika hivi, ngaje muda
Kwa kweli bado ni mapema.
bado sana.
Mpaka sasa hivi mtu anaweza kufanya chochote. Nyakan namuona tukia na huyo kila mara unakuta kwamba yeye ashaingia kule na uchu sana, kwa sababu nafikiri ashaambiwa kwamba wapi simama wapi, na hapo ndio tutapatia magoli.
Na nafikiri ukimwona hata wakati wake akiwa akicheza hii ligi ya nyumbani utamuona pale mbele, nafikiri atashirikiana vizuri na Aswani. Manake Aswani na Timona ushirikiano umekataa kufanya kazi.
Hapo mtazamaji, bila shaka vijana hawa kama unavyowaona Bandari wanajituma kweli kweli, kama alivyowaambia kwamba ni moja kati ya zile timu ambazo hazijashindwa mpaka sasa hivi, na kulingana na mambo yanavyokwenda wanataka tu kuhakikisha kwamba nao pia wamerudi tena pale kileleni, kwa sababu ikiwa watapata ushindi huo leo, maanake wako mpaka sasa hivi wako nambari 6, lakini wakishinda hapa watapata alama 11. Maanake itakuwa sasa hivi wao wampita wale, tategemea nao Ingwe na KCB nao watafanyaje huko mbele, na kwenda kule kwa kasi kule mashambulizi pale pale, maanake unakuta mtu kutoka nyuma huku
Silaha alionayo kijana huyu Abdalla ni kasi.
kwa kweli ana kasi kijana huyu, kwa sababu anapotoka huwa ametoka.
Unajua Sofapaka ukiangalia leo hii, unaangalia Sofapaka ile imechukua ligi ikiwa na matano. Wakati huo walikuwa ndio money bags wenyewe. Usizungumzie Wazito ya sasa hii.
Ndio maana unakuwa sasa hivi nafikiri kitu ambacho kipo labda cha kutishia sana katika Wazito ni zile fedha tu.
Naam.
Pesa zipo, lakini je, pesa ndio mchezo wa kandanda ule?
Jedwali litakujibu. Litizame na uone waliko kwa sasa.
Kitu muhimu ni kwamba wako wapi? Je, wanashinda mechi zile? Lakini sasa zile fedha zile kwa kweli ndio zinasaidia kwamba kuweza kufanya kuna kucheza pale, lakini
Kuna tukio hapa. Alionywa kwa mdomo, sasa anaonywa kwa kadi ya manjano.
tuangalie, tulizungumza, tulisema na aliambiwa kwa kweli anastahili kupewa kadi ya njano ile, kwa sababu yeye aliambiwa na imebakia kadi nyingine nyekundu tu.
Na unamwona anamlia mwamuzi msaidizi Mary Njoroge. Nafikiri Mary ndio kamuita mwamuzi Andrew Juma na akamshtaki Mwalala.
Lakini makosa ni yake Malala, kwa sababu aliambiwa
Nashuku Mwalala ameacha eneo lake lile, akaingia kwake mwamuzi msaidizi. Yale yale aliyomfika Nkata, alionywa kwa mdomo ikaja kadi.
kona ile.
Mwalala ni kama anamwambia nipe na ya pili niondoke mchezoni.
Sasa ajichunge kwa sababu referee pale kwa kweli Juma Andrew ni kwamba hataki mchezo, na akifanya mchezo imebakia nyekundu sasa hivi. Yellow, yani ile ya ashapewa ile tayari.
Na nafikiri atafanyaje kazi Mwalala akiwa na Mary Njoroge mwamuzi msaidizi pale. Nafikiri yeye ndio kamuita Andrew Juma. Kuna kitu kafanya Mwalala na labda kukisema.
Kadi ya njano ashapata, sasa ibakia nyekundu tu.
Vitu kama hivi huwa ni kama chachu, vinatia utamu kwenye mchezo. Na vipenda.
Maanake unakuta yeye ameambiwa na lakini ni kwamba maanake hapakaliki pale sasa hivi. Lazima wapatie maneno hawa.
Hizo sheria mpya zipo Sheikh Salim. Kadi lazima unaoneshwa na ukizidi utatimuliwa.
Gusa gusa. Lakini uzuri mimi na Andrew Juma ni kwamba yeye hatoi kadi tu hivi ya njano hivi hivi. Anazungumza na wewe kwanza, anakuja anakuambia bwana hivi sivyo.
Wewe unakumbuka sheria za kitambo, mwamuzi pale angezungumzwa aonywe kwa mdomo kisha uone anafurushwa tu. Lakini siku hizi utaona kadi haswa anapewa. Ni kama wachezaji vile.
Ndio Nkata, lakini Aswan ndiye pale kumtafuta Aswan, anamtafuta kijana huyu nguvu mpya huyu Nyakan, lakini kabwa kabisa, maana unakuta ni amekabwa.
Angalia hali ya uwanja.
Angalia pembeni huko alivyofanya kijana huyu.
Manake kafanya kazi nzuri sana. Kwa sababu angalia Brian alikuwa anaingia mlangoni kule mzima mzima, kama si kazi iliyofanywa na huyo Atarisa. Walikuwa wananyosha mkono, nafikiri kwamba ameotea, kumbe sivyo. Wangefungwa bao lenye utata, wangejilaumu wenyewe. Wacheze na kipenga wachezaji.
Kona ile hiyo kile sanduku lile, goalkeeper kapa, hatari pale mtazamaji, kwenye lango lile, goalkeeper na wachezaji walinzi pale. Angalia kona ilivyokwenda,
Kama halikufungwa goli, tulisema kwamba mpira wa kabumbu unahitaji pia bahati. Wewe angalia wameugonga ule mlingoti, na hata mkufunzi wa timu ya Sofapaka alikuwa anafikiri kwamba wameunawa mpira, hawakuunawa.
alitoa lakini yeye mwenyewe
Goalkeeper amefanya kazi, mabeki wakafanya kazi, ule mlingoti.
wote wamefanya kazi nzuri kwa kweli.
Kabumbu ni bahati.
Nyuma bahati ipo na bahati ndio kila kitu kweli. Goalkeeper pia anampongeza Michael Wanyika pamoja na wachezaji wako wa nyuma hapa, kweli wamejipanga vizuri kabisa. Angalie kona ya nne, tuiangalie kona ile itazalisha nini, na vile vile unakuta nani anaingia sasa hivi, kijana Kasuti huyu,
Kwa hiyo Kasuti ndio anafanya badiliko kabla ya kona. Kasuti Wycliffe. Cliff Kasuti anaingia, anachukua nafasi ya Msaga. Darius.
Kasuti
Kitakachosaidia ni kasi alionayo Kasuti. Akimbie kushoto, Abdalla kulia, ama wabadilishane. Ni badiliko zuri sana hilo.
maana unakuta yeye kwanza ana kasi sana kijana huyu, na kwa hivyo ataleta mashambulizi zaidi.
Haswa kipindi hiki unapozungumzia hali ya uwanja na utelezi na uchovu, kisha unamleta mwanariadha yule haswa Kasuti.
Yule mwanariadha kwa sababu yule ukimwekea pale mbele atakwenda tu. Kwa hivyo bila shaka safu ile mbele itapata shida sana.
Kwa hiyo angekuwa hachezi mpira, nafikiri angekuwa anatuwakilisha kule Qatar, Doha sasa hivi.
Angeongeza mojawapo nishani kule gusa ngoma ile tena pia pale kuna Wadri, lakini anakwenda pale Wadri kimekabwa sana huko na Nyakan, maana alimwambia hutokwenda kule, maana Nyakan anapanda na kishuka.
Zunguka tu na ni dakika ni ya 70.
Angalia hali ya uwanja hasa pale katikati.
Uwanja kwa kweli ni mabapa mabapa kote kote tu. Pigwa ngoma ile tena kwenye sanduku lile, jaribu gusa tena, nasukuma ngoma ile pale Kasuti kule, lakini goalkeeper
Na nafikiri Kasuti ameambiwa na Mwalala na hali ya uwanja ilivyo, mipira tuipige kule golini na yupo Ochomo.
peleka tu. Ashaanza pale, kuna Ochomo kule inua tu,
Itasaidia. Utaona mipira sasa inapigwa mirefu mirefu ile.
amemwambia maanake hapa kuna ufundi, wewe peleka mbele tu kule, na yeye atakutana na wewe tu,
Naam. Idondoshe tu golini kule. Na huu ni mfano mzuri, amechezewa visivyo. Kasuti huyo ndio mzungumzia, na utaona mpira huu utadondoshwa sandukuni.
maanake amekabwa kabisa, hakuna nafasi hata kidogo. Na nyuma huku kuna Chesa Titus jaribu kumbana kabisa asiweze kupita kule, kuja tena wanakataa nyuma nyuma kwa George captain anafanya kazi ya ziada kule nyuma kuhakikisha kwamba wapate nafasi bado kwa shambulizi lile. Sasa hivi nkulete tu kama alivyoambiwa kwenye lango lile
Na ukiangalia jedwali jinsi lilivyokuwa kabla ya mechi za leo, haswa baada ya Bandari kutoka sare na Posta Alhamis na Sofapaka kufungwa na Tusker, kila mmoja, kila ya hizi timu mbili anahitajia ushindi kwa kila hali, haswa huyu mwalimu Mreno Divaldo Alves. Na naambiwa wakati wa ujana wake pia alisaidia sana ile scout kuwanasa wachezaji wakichezea timu ya Benfica ile wakati wa klabu bingwa barani Ulaya. Lakini unajua mazingira na hali barani Afrika ni tofauti bwana.
kati. Tusker pia ikiwa maanake kwamba wale wameupata ule ushindi utawasaidia sana, maanake watapata na alama 10, kwa hivyo utakuwa sukumana sukumana hapo mbele na wale waliopata 11 labda kama atakuwa ni
Haswa mechi mbili mfululizo akishinda inaleta raha au kuanza vizuri msimu.
tena maanake magoli matatu matatu, hatujui kama ameongeza. Ochomo huyu unamjua anajaribu kutoa alafu anakwenda kwenye sanduku lile, kajetewe kusukuma tu sasa hivi
Mwama pale alikuwa na kupiga ule mpira,
nyuma huku, kila mmoja anapania kuweza kupata ushindi, lakini hapa ukitoa kama unamjaribu kumwandalia mwenzako hatari kule, lakini tena anatoka nje.
alisukuma beki. Ukiangalia
Unakuta amekabwa pia vile vile huyo Aswan.
kijana huyo Atariza alisukuma pale langoni.
Maanake hataki mchezo, yupo kijana pale Atariza huyo Amani.
Kwa hiyo ndo tunakaribia kuingia robo saa ya mwisho, na pia Aswani baada ya kumsukuma nafikiri aliutumia mkono pale langoni, anaonekana mchovu Aswani.
Maanake mvua ile, alafu na amekabwa kule, wanamjua kwamba yeye anaweza kufanya nini. Kila mmoja maanake ana nguvuze, wanakuambia nyuma huko, kila mmoja ajaribu, watu wanawasha kwa mbali sasa hivi. Gala huyu pigie kwa mbali Gala Hassan
Nikimwona Abdalla huyu sasa nakumbuka pia Abdalla mwenzake Somo akicheza naye hapa Mtanzania. Lakini hii robo saa tunayoingia nafikiri waamuzi wataanza kufikiria badiliko la mwisho lile la kubadilisha mchezo. Mwalala itakuwa sare ya pili mfululizo,
ambayo itakuwa si nzuri, kwa sababu hizi sare sare kwa kweli si nzuri.
si nzuri. Na ukiangalia hata alipoanza msimu huu
Hii itakuwa ni sare yake ya tatu hii.
maana kumbuka dhidi ya Posta wamekwenda sare bao 1-1, wakacheza dhidi ya Mathare mechi yao ya ufunguzi hapa Nairobi Kasarani, kaenda sare ya kutofungana.
Kuna sare Mathare ya kwanza ufunguzi hapa Nairobi, wao na Mathare sare. Kwa hivyo hii itakuwa ni ya tatu hii.
Lakini angalia, ukipata sare dhidi ya Mathare Nairobi, labda dhidi ya Sofapaka huku Machakos, inaingia akilini, lakini nyumbani kule
Inaingilia akilini, lakini nyumbani na ambapo watu walikuwa wanajua kwamba wanakwenda kuongoza, maanake
ile sare ya Posta ni pigo. Sare kama zile za nyumbani si nzuri,
si nzuri kwa kweli, si nzuri, lakini lazima wajaribu kwa sababu
si nzuri.
kwa hivyo utaingilia kidogo. Angalia vile shambulizi lilivyokwenda.
Iliachiwa fataki kijana Abdalla, anajua hali ya mvua na hali ya uwanja.
Piga vile unaweza akateleza mlinda mlango, mpira ukambabatiza mchezaji ukajaa wavuni. Na hata mechi yao nafikiri walipo hawa Bandari waliwafunga Zoo 3-2, lakini walipata tabu sana, ilibidi watoke nyuma.
Ya maanake Zoo pia kwa kweli pia ukiangalia hasa wao sio kwamba ni rahisi rahisi safari hii, sababu ndio wamepoteza mara tatu, vijana hao washafungwa mara tatu, lakini wanajitahidi na pia wao pia wachangie wafike katika zile timu ambazo tayari zishashinda, angalau wamepata ushindi mara moja, kwa sababu sio kama zile timu nyingine, kuna nyingine ambazo hazijashinda hata mara moja
Naam. Kina Chemelil, kina Soni, kina K-Sharks, kina Mluya wanatafuta ushindi wa kwanza.
bado kabisa, bado kila mmoja jaribu ajitahidi kuangalau kuweza kupata ushindi,
Na wewe angalia ligi ya Kenya, Sheikh Salim, ukipata alama kama ukishinda mechi mbili mfululizo unajikuta mbali. Leopards baada ya kuifunga Wazito kisha kupata ushindi wa Bwerere dhidi ya Soni kileleni.
wako namba moja. Kwa hivyo ni kwamba ni inawapatia pia nguvu. Kijana huyu anazunguka kwa kila mahali, huyu watu anatoa, alafu inakuwa najua wale visemi vikumbo tu.
Namuona tena Mwalala.
Nafikiri anatafuta nani analitafuta huyu.
Mwalala angalia amekwenda mwanda.
Huyu atakuja fukuzwa kwa kweli, maanake unajua ujisahau uvuto wale mpaka kwamba we huoni makosa yako.
Na ukiangalia lile benchi la Bandari litakupa picha kwamba kweli pana pressure. Kwa sababu angalia mpira ulipopigwa nafikiri hapa ni Kasuta alimchezea Eli visivyo.
Aya, ni visivyo sana.
Hii ni kadi Salim.
Hii ni kwa kweli, hii ni kadi.
Nafikiri atakula kadi.
Tuangalie, maanake kwa kweli amefanya, hebu tuangalie, atakosa kadi kweli hapa, kula kadi Kasuti huyu.
Na hajamaliza dakika ngapi? 20 uwanjani.
Amekuja kipindi cha pili tu hiki,
Na kabla hapo niliona nafikiri Ronald Okoth huyo amechukua nafasi ya Okeo. Kumbuka Okeo alizalisha lile bao la kwanza, ametolewa mchezoni.
inawezekana. Okay, niliona
Badiliko la pili hilo la wana Sofapaka.
wana Sofapaka hawa,
Kabla ile kabu alichezewa visivyo Chomo, mwamuzi akafumbia jicho. Na namuona mwamuzi msaidizi Mary Njoroge aliyapata maneno kutoka kwa Mwalala.
lakini alijua kwamba huyu anajitayarisha, anajitayarisha kupata nini, kadi nyekundu. Amejua kwamba huyu sasa tutarushiana maneno, lakini yeye awe tayari kwamba atapata kadi tu. Kijana Wadri huyu,
Kazi ya ukufunzi wa
kazi ngumu sana
sana. Waambiwa na haina shukurani. Wewe ni mfalme siku ile mmepata ushindi.
peke yake, na usahau unaposhindwa tu basi wanasahau kule kushinda. Jaribu tena kuanua ngoma ile tena mbele kule, jana wanapanda sana kule, kina wanatoka chini huku kuja kufanya mashambulizi. Jaribu tena kwenye sanduku lile,
Hey.
anafunga bao hapa Ochomo huyu, kwa kweli ameingia huyu.
Ochomo
Ule mpira tuangalie, lakini kama kuna upande gani kule, kwa sababu katika laini kule wanaonyesha, labda sijui kama kunasema nini katika laini ile.
ndio yale yale alikuwa anazungumzia VAR. Anakwenda kushauriana na mwamuzi msaidizi, manake Sofapaka wanateta, wanafikiri Ochomo alitumia mkono kupachika bao, lakini mwamuzi alikuwa ashaamua ni bao. Nafikiri anakwenda kushauriana na mwamuzi msaidizi.
Tuangalie itakuwaje pale, kwa sababu
Pametokea kizaazaa.
tuangalie ni wao wawili watazungumza na mwanada na nani kule kwamba je, itakuwaje. Ochomo huyu kwa kweli
Ajabu ni kwamba mwamuzi anamuuliza Ochomo ulitumia kiungo kipi? Hivi Ochomo atakwambia ni mkono?
hawezi. Hiyo ndio kwamba umeiba wewe, umeiba na hana chochote kile alichokiiba.
Tangu lini mwizi akajishtaki? Yaani litahesabika bao.
Tuangalie itakuwa namna gani. Basi tuangalie je kama atahesabu au vipi. Maanake hapa ni vita. Hebu tuangalie,
Wewe angalia kimchezo alipoanza wale Bandari, na kwa bahati nzuri letwa mpira mtamu sana pale mlangoni. Ochomo unaweza ukasema sentimita za kuhesabu kaotea.
labda useme kuotea
Manake alikuwa mbele kidogo, mbele ya ule beki. Sentimita zile unaweza hesabu.
sentimita kidogo na utakamwambia yuko mbele, labda useme hilo.
Kisha sidhani kama ni mkono.
Mimi sioni hata. Hebu ngoja tuonyeshe tena, hebu tuangalie tena kuja pale.
Sidhani, ni kifuani hapa. Kifua kile unaona, si mkono.
Kiona maana hapa,
Labda wangedai sentimita za kuhesabu kuotea, lakini hakutumia mkono.
lakini wanasema amekataa
Mwamuzi amelikataa bao. Hapa panatokea kizaazaa kingine.
hapa. Na unajua Ochomo yeye hodari sana kwa mavurugu.
Bandari hawakubali tena. Hakutumia mkono Sheikh.
Nakwambia Ochomo yeye Ana matatizo mengi sana yeye.
Hapa panahitajiwa VAR.
Maana nakwambia yeye
Na itabidi wachezaji wa Bandari wamdhibiti Ochomo. Unamjua Ochomo na hali yake, anaweza akaadhibiwa kwa kadi nyekundu.
mimi najua kwamba yeye huwa anavurumai sana.
Nafikiri watakwenda kuangalia
Nini sasa? Maana yeye
tuwape VAR. Manake unamjua Ochomo wewe.
namjua, namfahamu kijana.
Nafikiri Ochomo anajaribu kumwambia mwamuzi nenda kaangalie.
Na ndio amekubali, amelazimishwa kwamba lazima kusema
Nenda kaangalie. Nafikiri labda watahitajia picha zetu za pale chini.
team manager pia unakuta ambaye sasa hivi team manager kwa goalkeeper yule Obungu.
Manake Obungu pia yupo na Obungu pia unamjua wakati wake.
Pia vurumai pia yeye.
Kichaa wakati wake.
Kichaa pia, maana kuna wakati kwa goalkeeper alikuwa hana mchezo
Lakini tuambizane ukweli, hakutumia mkono Ochomo. Nilivyoona mimi Sheikh Salim alitumia kifua.
pale kwa kweli
Labda wadai sentimita za kuhesabu kwa otea.
kwamba ametea.
Wewe angalia. Angalia wakati ndio sentimita za kuotea zipo.
Angalia labda
Lakini si mkono. Ninavyoona mimi
hebu tuangalie tena, maanake uzuri
wakati Abdalla ameuleta mpira mzuri Sheikh Salim, angalia
ngoja ngoma hii inakuja wapi? Mkononi mwa wapi?
kifuani pale naona. Lakini pia kuotea kupo, sentimita za kuhesabu. Unaona kifua.
Unaondolewa. Mimi nawapongeza vijana wetu pia piga picha hizi na wakubali.
Safi. Kama angalia Salim, tunaona zile picha za marudio na bado tuna shaka shaka.
Hapo mimi nafua. Sasa unaona jinsi wanavyoleta ngome.
Je, mwamuzi hali yake anapata tabu?
Anapata matatizo makubwa. Anapata shida kwa kweli. Yes, kwa kweli
Nafikiri Ochomo atakula kadi. Bado anavurugana hapa na mwamuzi.
vijana wao kwa kweli hapa mtazamaji na nafikiri atawaambia endeleeni.
Mwalala ameingia uwanjani.
Atawaambia chezeni.
Lakini Sheikh Salim angalia, mwamuzi alipulizaje kipenga akasema ni bao. Mpira ukapelekwa katikati. Sasa leo hii uwapokonye Bandari tonge mdomoni.
Atawaambia chezeni tu.
Hali ngumu.
Lakini mimi mkufunzi amenifurahisha sana Mwalala kwamba tuchwende tu ngoma, tutafunga tutashinda.
Mwalala kama limepangwa na Mola litakuwa.
Imepangwa ipo tu. Maana unajua mimi na jinsi wanavyocheza sasa hivi, tangu uliposema pale kauleni kwamba kuna bao la nukia hapa, wale vijana kwa kweli bado hawajachoka, kwa wamepiga kambi kwenye lango lile.
Na unakumbuka kauli niliyokuambia kuhusu hali ya mvua na Ochomo. Na akaingia.
Sasa imekuwa na Ochomo kule amejaa vurumai, ni yeye kwa kweli tumejua kwamba maana anajua maguvu guvu yale yake yale, na bado tu ni kwamba tuangalie. Na mkufunzi mimi nafikiri ni mfano mzuri wa Mwalala kuweza kuwafanya vijana kwamba ingieni na muendelee, maana hamwezi kujua chochote kinaweza kutokea huko mbele.
Unakumbuka nilikuwa nakueleza kumuhusu mwamuzi Andrew Juma na yale aliyomfika kutoka kwa Eli Kalekwa kuhusiana na mechi aliyochezesha ilikuwa Sofapaka dhidi ya Tusker. Ziliongezwa karibia dakika 6 kama unakumbuka vizuri. Kisha Tusker wakapata bao wakasawazisha na matumaini ya Sofapaka kulitoa taji yakayeyuka kabisa.
Nakumbuka kweli wakati ule.
Alikuwa Andrew Juma papa hapa.
Nakumbuka. Kwa hivyo mimi Mwalala kwa kweli ningependa tu wakufunzi wawe kama hizi wakumbuke, maanake kwa kweli kama Mwalala labda hangeingia pale kuwajaribu kuambia vijana waendelee, nafikiri sidhani kama ule mpira ungeendelea.
Kuna mechi zenye utata zimempata Andrew Juma.
Lakini mimi nataka uwe mfano wa wakufunzi wengine kwamba ukiona kwa hivyo kuna matatizo na vijana wamekataa kabisa, wewe mwenyewe kwenda maanake referee hapa Andrew Juma alikuwa kwa kweli kashindwa.
Na ulikuwa unazungumzia Faisal ikilitoa taji miaka hiyo ya nyuma, miaka ya giza. Hiyo miaka ya giza, mechi kama hiyo ungekuta mechi inasitishwa kutokana na maamuzi kama yale. Hali imebadilika Salim.
Ngoma ile mbele kule kijana huyu pale Atiriza, maana kitoka nyuma kutoka mbele kule sanduku lile tena. Chere amekuja kwa nguvu kwa kweli kijana wa maanake sanipa nikupe Kasuti.
Nafikiri ni kabu ile kwa faida ya Bandari.
Bwana maanake tayari baada ya kuandaa kutoa pasi nzuri pale Kasuti.
Ile Kalekwa akai huyo.
Hapa hakukaliki.
Imenikumbusha miaka ya nyuma, bao lenye utata kama hilo. Lakini nafikiri unamwona Abdalla.
Hapo mtazamaji, kwa kweli bila shaka mambo unaangalia sasa hivi ni kabu, na ilivyo hasa ni kwamba kwa kweli hasa inavyosemekana ni kwamba ile kwamba ile bao linakataliwa ni kwamba wao wanasema kwamba ilikuwa Ni kwamba umezidi, lakini hasa ilivyo ni kwamba alikuwa umenawa, kuna mtu ameunawa ule, yeye mwenyewe aliunawa ule mpira. Kwa hivyo ni kwamba sio kwa kweli hasa, sio kwa sababu labda kuna mtu kazidi ama imekuwaje ama kwa kweli kwamba kulikuwa ule mpira kaugusa kaunawa. Toa pale goalkeeper cheza kweli kweli, piga kwanza, apiga shavu lile la goli, anapiga shavu la goli lile, angalia angalia, na wanatafuta
Tulisema kwamba kama imeandikwa imeandikwa tu. Hii ilikuwa ni nafasi na sidhani kama lingekataliwa hili. Abdalla waambia mtafutaji achoke, akichoka huwa keshapata. Naweza nikasema hii nafasi nzuri sana, ilikuwa ni apachike bao la ushindi,
hapa, alipiga shavu ya goli lile.
na imekuwa mechi tamu na tulitarajia.
Ni mechi tamu, tulisema sisi mapema kwamba bila shaka itakuwa mechi,
Bandari Sofapaka tarajia.
tuliwaambia hii mechi itakuwa nzuri ya kuvutia na vile vile kuona kwamba itakuwa namna gani, kwa sababu vijana hawa wametoka nje kule na wakapata ushindi kule kuweza kufuzu katika michuano hii, maanake katika historia hasa hatari kule tena kwa sanduku lile, ngoma inapita kwenye lango lile tena.
Ala,
Nguvu mpya huyu Nyakan, angalia Nyakan anafunga bao, kijana huyu kaingia sasa hivi tu. Nani makosa pale, maanake alijaribu kucheka cheka kucheza cheza tu nyuma huku, ni majuto majuto huja kwa kweli, mjukuu ni mjukuu, inakuja baadaye, wanajuta wanakosa kosa upande ule, na unakuta sasa hivi kijana Ibrahim Nyakan nguvu mpya anafunga.
Sheikh, angalia huyu Brian Otieno anafanya nini?
Angalia vile mambo yalivyokwenda vile,
Hali ya uwanja jinsi ilivyo, tumezungumza na mvua na utelezi, huwezi ukafanya masiara kama yale langoni, uondoshe ule mpira mara moja. Alijaribu kutaka kuchenga pale golini, nguvu mpya Ronald Okoth likatumia mabavu likamtilia, hakuonesha uchoyo, akamtilia Brian. Mabadiliko mawili ambayo ameyafanya huyu Alves yanampa alama tatu kubwa.
yanapatia kwa kweli kijana huyu Ibrahim Nyakan nguvu mpya anafunga bao la pili kabisa hapa, labda bila shaka na kwenda dakika ndizo hizi za mwisho mwisho hizi. Sofapaka magoli 2 Bandari 1.
Manake aliingia Ronald Okoth akaingia Brian kipindi hiki cha pili, na wameonana hao wawili wakazalisha hilo bao. Mabadiliko yake amefanya kazi kubwa sana. Divaldo, angalia huu mchezo sasa hivi Bandari ingekuwa inaongoza 2-1. Upepo umebadilika, ni Sofapaka inaongoza 2-1,
Sasa maneno yake utasema na utasemaje Divaldo alivyosema?
kwamba hali yote ile ya hewa, na hiyo hali ya hewa imechangia. Uliona ule utelezi Brian Otieno pale, Okoth akawahi mpira na kumtilia Brian,
Ni utelezi alisema ye kabisa, akasema yeye akafunga akasema sisi we mvua hakuna mvua, sisi tutacheza na tutashinda. Maana na ndio inaonekana mambo yanavyokwenda sasa hivi. Kwa hivyo lazima wajichunge sana, la sivyo watavuruga mambo hawa.
lakini ni mechi ambayo tunaweza tukasema hii ni tamthilia, imekuwa na vitushi bwana, ploti zimekuwepo bwana.
Maanake kwamba angalau ikiwa watashinda basi itakuwa ni mechi yao ya pili kushinda msimu huu vijana hawa wa Sofapaka.
Baada ya kupata ushindi mnono wa magoli 4 dhidi ya Chemelil, yaonekana Chemelil kimekuwa kibonde msimu huu.
Maanake itakuwa ni kila mmoja anakwenda kuchukua alama tatu tu. Pia vile mbele tena kule ni mfutano sasa hivi mtazamaji, wamekuwa uchu angalau kurudisha bao lile vijana hawa. Je, wataweza dakika hizi kauleni dakika 2 hizi na pengine labda 5 pengine pamoja na 3 za
Muda mbaya, muda umekwenda huo. Natamani sana kuisikia kauli ya Mwalala baada ya mchezo. Mwanzo, kwa nini anafikiri alionyesha ile kadi ya manjano, na pili anahisi vipi, ni kama amepokonywa tonge mdomoni. Je, haki ipo? Nafikiri natamani sana kusikia atakapozungumza, maana dakika zote hasa kipindi cha pili amekuwa na balaa balaa na mwamuzi.
Maanake akishindwa hasa, maanake tuseme kwamba ameshindwa bado, lakini no chochote tuangalie, maanake hatujajua ataongeza ngapi referee.
Na hizi dakika Salim, naona labda 5, manake pana ule muda lile bao lilipokataliwa.
Maanake mpira umesimama muda ule. Tuangalie tu 4 5. Maanake ni hapo ni lazima 4 5 pale, na akitoa hizo tu tuangalie itakuwaje.
Bao lilipokataliwa.
Pia kule goalkeeper kule je, pangua ngoma ile mpira kama ile kuishika pale ndani kwenye sanduku inakuwa ni hatari sana. Kwa hivyo tuangalie referee hapa ndio Juma ataongeza dakika ngapi, na je dakika hizo atakazozipata vijana hawa wa Bandari, je watazitumia kweli kurudisha bao hili angalau?
Yani
Maana kama unavyojua ni heri nusu shari kuliko shari kamili.
shari. Walitangulia kufunga bao la mapema Sofapaka kipindi cha kwanza.
Wanakwenda kule tena kwenda kwa hatari kule, goalkeeper amevamiwa maana katika sanduku lake lile.
Anasema ni kona ama penalty? Kona. Pana kizaza eh?
Maanake sasa unajua aliingia mzima mzima.
Ona Mwalala ameingia uwanjani tena kwa mara nyingine. Na ukiona hapa Inaweza ikawa penalti ile.
Lakini Maana goalkeeper
Mlinda mlango tumemzungumza tangu kipindi cha kwanza, anavuruka, anavuruka, anavuruka na wachezaji.
sasa hivi sasa anavyokuwa
Ile hakupata mpira hata chembe, alimsukuma tu Abdalla. Penalti ile.
hapa kwa kweli goalkeeper, tuangalie kona ile.
Ona imeishia kutolewa kona.
Kona ile tuangalie itakuwaje mtazamaji, itazalisha nini? Wadri kama kawaida yake apiga kona kuja kwenye lango lile, goalkeeper pangua ngoma ile.
Zimeongezwa dakika 5.
Tumesema sisi lazima 4 5 kwa sababu kulingana na wakati ule, kwa hivyo kuna 4 ama 5. 5 hapa mtazamaji zimeongezwa hapa. Tuangalie, je, vijana hawa wa Bandari watazitumia angalau kurudisha kupata angalau alama moja bala kukosa zote tatu
Nakumbuka mechi ya Sofapaka dhidi ya Tusker. Yalikuwa mabao karibia 4-3 wakati wa Samtimbe papa hapa. Sofapaka wakipoteza. Nakumbuka tena Sofapaka dhidi ya Tusker msimu uliomalizika, Elikaleko akimshutumu mwamuzi. Sasa hii pia inaingia katika kumbukizi za historia, maana dakika moja walikuwa Bandari wanaongoza 2-1, mpira katikati, kisha dakika nyingine mpira umeregeshwa, ni goal kick 1-1, kisha Brian Otieno akafanya masiara mlangoni, Sofapaka wanaongoza, na bado tunazo dakika 4, safari inaendelea
kama hivi. Nyakan kijana huyu ambaye kwa kweli mchezaji maanake nguvu mpya, na ameonyesha kwamba ni nguvu mpya, si nguvu mpya tu.
na hata ni nguvu mpya. Na hata uliona nguvu mpya mwingine Okoth, ile pasi aliyomtilia, angekuwa mchezaji mchoyo angetaka
Akamtilia kule maanake mchoyo, lakini kwa kweli pale kama kwa mchezaji yani mchoyo kwa kweli angempa, angetaka afunge yeye, maanake tayari kwa shingia kwenye sanduku lile, lakini akakuta kwamba mimi ninavyomtizama goalkeeper itakuwaje. Wadri, unajua ninavyomuona Wadri anatafuta nafasi apige tu, anajiamini sana yule kijana yule.
Manake mashabiki wa Bandari sasa hivi, wachezaji wa Bandari na benchi lile la Bandari, sijui watamwangaliaje mwamuzi. Na Wadri anachokifanya ukiangalia, anatamani sana akaribie ndani ya sanduku. Sasa hivi sidhani kama atasita kumpa Mwalala penalti huyu Andrew Juma, na hapa si mbali.
Ni karibu pale, hata Wadri anapatosha kwake, maanake yeye mpigaji kwa kweli nimemwamini na mkubali kijana huyu, maanake vile vitu na vivi, wakati anapopata nafasi ya kupiga mpira golini basi upige. Angalia, angalia, angalia lile bao,
Kwa hiyo unaona Salim, ona mimi ninavyoona mimi, unaweza ukasema labda sentimita za kuhesabu Ochomo alikuwa kaotea, lakini pale inaonekana vizuri kifua kifua Sheikh Salim.
lakini ule mkono wa kulia nao vipi? Hebu angalie, angalia ule mkono wa kulia pale kauleni, maanake atuangalie kigongo hicho, anapiga kule kitena zuia pale kwenye mwamba na wale wachezaji wale.
Alafu sasa ilivyo ni kwamba tumearifiwa mwamuzi wa nne Nyabera Libese, baada ya kushauriana na mwamuzi mkuu Andrew Juma, aliamua kwamba si bao, Ochomo katumia mkono. Ushapata? Mimi naona kama angemwambia labda kutokana na uoteaji ningefanya kubaliana naye. Ndio mchezo wa kabumbu.
Huu ndio mchezo
Na unaona leo hii pamoja hata na ile VAR bado pana utata.
utataka, unajua ndio kukuta maanake vitu kama hivyo, na tengine utakuta maanake VAR zingine unakuta pia uamuzi pia utoa pia kwa shindwa, ukakuta mtu labda kaotea kweli kabisa, iko wazi peke yake, lakini nasema ni sawa.
Naam. Lakini aseme tuendelee.
Kwa hivyo itakuja kuwaje? Maanake si ni watu wale ambao wana
Ndio ambiwa hakuna binadamu mkamilifu. Maana ni watu wale kwenye VAR.
kwa kweli binadamu wale. Dakika sasa hivi ni sekundi tu ambazo zinabakia, lakini tuangalie, je, itakuwaje? Piga kwa mpira kwa kichwa ule katikati Wadri.
Na ulikuwa unazungumzia VAR ukanikumbusha, mnashangilia bao, mnaimba kweli kweli, kisha mkirudi mnakuta VAR imewanyima bao. Nafikiri. No? Nafikiri ni mechi ambayo kwamba msimu huu tangu msimu umeanza, mechi yenye gumzo kubwa ni hii. Hii itazungumzwa sana hii.
Maanake unajua ni kila mmoja anaona vile jinsi inavyokwenda kwamba itakuwaje. Ndiyo maanake wale kila mmoja ameona kivyake, yule ataona kwamba labda ni penalty ile.
Itazungumzwa sana hii. Na sasa hivi nisingetamani kuwa Andrew Juma. Huyu umekuwa mtihani.
Maanake ni kazi, ni mtihani mkubwa kabisa, kwa sababu kuna watu wanauona kwamba umekwenda kwenye mkono ule, wengine wanasema kwamba ile haikuwa vile. Sasa unakuta wanatafuta lile bao kwa
Ha? Na hapo ai,
tio mbele huku. Sasa ni kwenda mabavu sasa hivi inakwenda tena sasa hatari tena nyingine hii, kama vile vile mara kwanza kule pembeni huko Nyakan.
penalty.
Sasa tutasemaje pale? Maanake ndani ameshikwa mguu kijana kule kule.
Sasa nakiona kama kituko hiki.
Maanake
Kwa sababu unaona Sofapaka pia nao wanaomba penalti, manake mtoto huyu Lwasa
amekwenda Liwasa yule.
ona na pale mshambulizi mzuri unaugusa mpira kidogo tu kisha unaguswa.
Kidogo ana akili sana kijana huyu, kwa sababu maanake waliona kwamba kijana huyu
Lakini unaona hapa aliutumia mkono hapa kwa mara nyingine tena.
Lwasa kwa kweli.
Unaona ni kwa nini Bandari wanaomba penalti nyingine, na huyu ni Mwama alikuwa anaiomba. Kwa hakika naweza nikasema limekuwa tangazo zuri sana ili kwa ligi ya Kenya. Angalia wakati mtoto huyo Abdalla anauleta mpira, Maelo mkono akaugusa, kisha akauchanganya ule mpira na kwanza ingekuwa penalti la kwanza lile, kisha ukaangalia kifua kile cha Ochomo akapachika lile bao.
Angalia kwanza, mkononi, unakwenda mkononi ule, ule uko mkononi ule
Kwa hiyo nafikiri mambo mengi sana yatazungumzwa kuhusiana na ushindi wa leo wa Sofapaka.
hapa, lakini
Bado wanateta mpaka sasa.
na ndio utamu, anaambiwa maneno yako wewe kwa kweli. Angalia vile mambo maana alivyoambiwa. Kwa kweli mtazamaji, kutoka Kenyatta hapa Stadium hapa Machakos, ni kwamba vijana wa Sofapaka waweza kufunga magoli mawili, Bandari goli moja. Kama ilivyoambiwa watazamaji, ni kwamba kutoka uwanja wa Kenyatta hapa Sofapaka magoli mawili, Bandari bila.
Kwa hiyo ni mengi yatasema. Angalia asilimia mchezo, Bandari waliongoza haswa kipindi hiki cha pili, mashuti yale labda mfanya kukabana koo, lakini nafikiri lile bao ndio limezua mjadala. Bandari wangepata penalti mwanzo kabla Make Maelo aliutumia mkono, kisha bao likapeanwa, wakashangilia kweli kweli, likaja likakataliwa baada ya matchcom afisa mwamuzi wa nne Nyabera kulikataa kusema kwamba alikuwa ametumia mkono Chomo. Ingawaje ni gumzo ambalo litaendelea. Mimi na wewe Salim na mtazamaji bado hatuna ile uhakika wa jinsi hali ilivyokuwa. Kwa hiyo Andrew Juma pia naye alikuwa mtegoni. Imekuwa mechi nzuri, ingawa mwisho wa siku Sofapaka ndio ameshinda, lakini bado Bandari wanaondoka akiwa na uchungu.
Na pia ukiangalia wamecheza sana vijana wao, maana hata ile asilimia ukiangalia bado ilikuwa kwa juu, maana 55 kwa 45, na vile vile mipigo iliyopigwa ni kwamba Sofapaka ngoja wamejaribu sana kupiga mipira ile, na vijana hawa Bandari nao mara sita, na golini hasa ni kwamba wamejitahidi, kila timu imejitahidi vile vile mambo yalivyokwenda. Sofapaka maana kama unavyokuta hapa wao wameweza kufunga magoli mawili, Bandari 2-1, na vijana kwa Homeboys wamefungwa na Tusker magoli 3-1, na Gor Mahia nao wameweza kushinda Zoo goli moja. Inaonekana mechi ilikuwa ngumu sana hii.
Ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu. Na ndio Gor Mahia unaona ubabe wao. Hata kama nkamoja kale watakapata waondoke na alama tatu muhimu. Zile sare tulikuwa tunazungumzia Bandari kina Mathare, ona Gor Mahia wameepuka ile sare
Maana ni kwamba ni kwa hivyo unakuta ni kwamba na wanaongoza sasa hivi wameshapanda kule Gor Mahia magoli, wanachukua nambari 1, FC Leopards nambari 2, KCB 3, Tusker 4, 5, Western Stima 6, Ulinzi Stars 7, Bandari na vile vile vijana Sofapaka 8, 9 Kakamega Homeboys.
na wanaongoza.
Kwa hivyo unakuta hapo ni mambo yamegeuka, ni jedwali tulisema kwamba kwa kweli itategemea ni kwamba kwenda kwake Ghost mule sasa hivi. Tunakwenda sasa hivi baada ya muda mchache, msikilizaji, ni kwamba tunakwenda kwake Ghost Mulee.
Well, a very dramatic end of this game. The game has ended in favor of Sofapaka, the home side. 2-1 is the final score for this one. But a lot of talking points in terms of how the game went in the last 5 minutes of the game. I'm joined by the winning coach here. Coach, congratulations. You pick all the 3 points, albeit with a lot of controversy in the last 5 minutes of this game. But you have the 3 points in the bag. What do you say about this game?
This game was lovely for us because we picked 3 points indeed, and also gave confidence for us this game. So it was a very, very difficult match because we knew we'd be tough with Bandari, because mostly Bandari is conceding goals on the first half, and then on the second half they improve a lot. We knew about this. So what we tried to do on the second half was trying to hold them, but Bandari was very well. They score, but when we did the changes, so we improve a lot, and then we get the 3 points that was what we were looking for.
You made two substitutions, which made the second goal for you. Are you happy about this?
Yes, it looks like our players, Whenever they are inside or outside, when they go to the ground, they are fighting. They have the fighting spirit. So I'm very glad and very grateful for this substitution happen and the goals coming.
Sisi Lumumba had a very brilliant game in that midfield, and some people were surprised that you pulled him out with around 5, 10 minutes to play. Why?
Because first of all, he was playing with the injury. What he did today was fantastic. The effort of him was terrific, was magnificent. And then he did one goal for assist. He assisted for one goal. So we had to make that change because we need someone to hold the ball in front. Once he is injured, then his fitness was dropping. So what we try to do is to have someone that was a Ronald to hold the ball and play in that position, to hold the ball and make the things happen. And gratefully, the things happen.
Congratulations and good luck in your next game.
Thank you very much.
Well, that is the coach for the Sofapaka side. He's happy that he has picked the 3 points from this game. Now I'm joined here by the assistant coach for the Bandari side, Ibrahim Shikanda. This game, you have lost 2 goals to 1, albeit by a lot of things happening in the game. What's your take on this result?
First and foremost, I must thank God for this performance that the boys are showed. Although first half we were down, but second half, I think we came and we played the football that we know as Bandari. But I'm so disappointed with officiating. This is not good officiating. Football, as a coach, you prepare a team to win. But if you come and the referee disappoint you, then that is too bad.
Well, which areas are you talking about when you talk about you are not happy with the officiating?
You can see we scored the goal. We scored the goal. We were going to score the winning goal, and we were 1-1. So we got a goal, the winning goal, but the referee disallowed the goal. I don't know where the problem. In Kenya here, we don't have VAR. So what was he thinking about the VAR thing?
Well, I'll just show you the goal, what happened in this one, because yes, Ochomo scored through his, the ball came here, and Ochomo, you can see he didn't handle the ball. He scored from the chest. Okay, that is the first talking point on this one. And I know the referee has no opportunity to see it twice. There is the ball. It's a chest from Ochomo. Should have counted as a goal. But maybe there is a lot of discussion to talk about now that you have seen that one. What's your take on this?
Poor officiating, of course. I blame the poor officiating of the referee because this is so unfair. We prepare the team to win, not to lose the game. And the boys have showed in second half that's a good character. That's how Bandari play. And the referee plus the second official.
Well, you can see the goal again. That is a cross coming from Abdallah. And then there was a handball by Maelo just before that one. You can see what happened here. The ball touched the hand of the captain of Sofapaka, and then Ochomo didn't handle the ball. He just played with his chest in the goal.
Have no word for that, coach. But just thank.
So what is the plan for the next game now that the 3 points are already lost in Nairobi?
We are having a break. We are having a break of 1 week, and we want to prepare. We want to prepare for our next league match in Mombasa against Chemelil. So I think we are going to plan ahead and also correct some mistakes. We have seen also the game. Our defenders also, they have not played, they have not defended very well. So we are going also to make sure that we correct the mistake that they have done in this game. I think that's all that I can say.
Thank you very much and good luck for the next game. Well, that is the final score here at the Kenyatta Stadium, and we have up other coming games later. Wazito entertaining Kakamega Homeboys. That will be on the 18th of this month. Then Bandari will be hosting Chemelil in their next game. Kisumu All Stars entertaining Mathare United. FC Leopards will be welcoming Western Stima. Then Nzoia Sugar will be hosting Sofapaka. Tusker versus Sony Sugar. Ulinzi will be playing KCB. Thank you very much for being with us this afternoon. We'll be seeing you in the next league games.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth. La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility, La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.